Ndugu mtazamaji wa The MessengerTz, karibuni sana kwa siku ya pili ya siku 10 za maombi kupitia mahubiri haya na Pastor Jeremiah Davis. Kwa si tutakuwa tunaanza na nyimbo kama kawaida kwa lugha ya Kiingereza, lakini
Test.
Mic test.
tapata tafsiri za nyimbo hizo.
Talofa le aiga pele o le Atua i lenei afiafi.
Kwa hiyo endelea kujiweka wakfu kwa Bwana.
Talofa. God is good all the time.
Bwana ni mwema wakati wote.
Amen. Avea lenei avanoa taua e faafeiloai atu ai lo outou mamalu i lenei afiafi.
Amina. Tunapenda kuwakaribisha wote ambao wamekuja katika ibada hii pamoja nasi, na tunawakaribisha kwa ajili ya ombi, kisha tutaenda kuanza nyimbo.
Fiafia le praise team lenei afiafi e valaaulia faapitoa outou siufofoga malie ina ia pepese faatasi ma i matou i lenei afiafi. Would like to welcome each and everyone into the house of the Lord.
Tunamwalika kila mmoja katika nyumba ya Bwana.
Welcome.
Karibuni sana.
Happy Thursday.
Alhamisi njema.
Are you excited?
Mna furaha? Wow, ndiyo, amina.
Yes, amen. So before we get into our praise and worship, let's bow our heads for a word of prayer.
Basi kabla tujaenda kwa ajili ya nyimbo, basi tuinamishe nyuso zetu, wengine tupige magoti tuombe. Basi dada ataomba kwa lugha ya Spanish.
Lo matou Tama i le lagi, matou te viia oe i lenei afiafi. Matou viia oe i lou agalelei ma lou alofa ia te i matou lenei ua matou potopoto i totonu o lou malumalu Tama e matou te viia oe e ala i pesega. Tama, faatasi mai ona o lou suafa Iesu. Amene.
Naamini hapo mmesikia kwa jina la Yesu, amen, si ndio?
O tatou viiga muamua, holiness.
Mbarikiwe sana. Karibuni sana, tunaenda kwanza kwa nyimbo na kina dada hawa watatuongoza katika nyimbo za tafakari. Karibuni sana.
Holiness, holiness is what I long for.
Mtazamaji, wimbo huu unasema utakatifu, utakatifu ndiyo kitu ninakihitaji.
Holiness is what I need.
Wimbo unasema utakatifu ndiyo kitu ninachokitafuta.
Holiness, holiness is what you want for
Utakatifu, utakatifu ndiyo kitu ninachokihitaji nikipate Bwana.
Faithfulness.
Faithfulness, faithfulness is what I long for.
Uaminifu, uaminifu ndiyo kitu ninachokipigania Bwana.
Faithfulness is what I need. Faithfulness, faithfulness is what you want
Uaminifu ndiyo kitu Bwana unanihitaji nikipate pia.
So take my heart.
So take my heart
Kwa hiyo Bwana, twaa moyo wangu
and form it.
na uniumbie moyo mpya.
Take my mind,
Kisha twaa akili yangu na uniumbie mpya. Wimbo mzuri sana mpenzi mtazamaji.
take my will,
Twaa mapenzi yangu na uyafanye kuwa mapenzi yako.
To yours, O Lord.
Righteousness.
Righteousness, righteousness is what I long for.
Haki yako Bwana ndiyo kitu ninakihitaji pia.
Righteousness is what I need. Righteousness, righteousness is what you want.
Righteousness, haki, na haki yako Bwana ndiyo ambayo nahitaji niifikie.
Brokenness.
Brokenness, brokenness is what I long for.
Moyo uliovunjika vunjika ndiyo kitu ninachokihitaji na unachokihitaji Bwana kwangu.
Brokenness, brokenness is what you want for.
Moyo uliovunjika vunjika kwako ndiyo unachokihitaji ndani yangu.
Take my heart.
Hivyo twaa moyo wangu Bwana,
And form it. Take my mind,
twaa akili yangu na uiumbie mpya.
transform Take my will,
Asante sana kwa wimbo mzuri.
conform it to yours, to yours, O Lord.
Take my heart.
Take my
Faapea mai lea o le aiga o le Atua. Amene. Faafetai mo nei viiga matagofie, tatou viiga soo ai.
Tunaenda kuimba wimbo wa pili unaosema neno lako ni taa ya miguu yangu.
Thy word is a lamp unto my feet.
Thy word is a lamp unto my feet and a light
Neno lako ni taa ya miguu yangu na ni nuru ya njia yangu.
Thy word is a lamp unto my feet and
Wapendwa, neno la Bwana ni taa ya miguu yetu na ni nuru ya njia yetu.
When I feel afraid, think I've lost my way,
Ninapoogopa, ninapopoteza njia yangu, bado gongo lako li pembeni mwangu.
you're there me. Nothing will I fear as long as you are near. Please be near me to the end.
Kadri Bwana ninavyokuhitaji, ninaomba uniongoze hata mwisho.
Thy word is a lamp unto
Neno lako Bwana ni taa ya miguu yangu na nuru ya njia yangu.
my path. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path.
Sitasahau upendo wako Bwana,
Love for me, and yet my heart forever is wandering.
na daima moyo wangu utaendelea kukuhitaji,
Jesus, be my guide, hold me to your side, and I will love
na nitakupenda pia Bwana hata mwisho.
Thy word is a lamp unto my feet
Neno lako ni taa ya miguu yangu na nuru ya njia yangu.
my path.
Basi tutakuwa tunaishia hapo mpenzi mtazamaji kwa ajili ya nyimbo, na tunaenda sasa kuingia katika neno la Bwana ili usikuchoshe wala usituchoshe. Karibu sana. Na wote tutasimama, tutaenda kuimba wimbo Watakatifu kesheni, nguvu za mbingu za songa, washeni taa tayari.
Be able to please stand for our theme song.
Tutaenda kutafakari wimbo huo, Watakatifu kesheni.
Powers of heaven are shaking. Keep your lamps so trimmed and burning, ready for your Lord's return.
Haya, kama wewe unajua Kiswahili basi waweza kuimba ule wimbo kwa Kiswahili na tubarikiwe sote pamoja. Wimbo huu ni namba 160 kwa Kiswahili ambao unasema watakatifu kesheni, nguvu za mbingu za ngonga, washeni taa tayari kwa kurudi kwake Bwana. Yuaja Yesu mfalme, yuaja mwenye fahari, Yesu yuaja enzini, karibu Yesu uje. Piga mbiu, tangazeni habari za ukombozi ya mponya wa upendo, nayo nguvu ya msamaha. Fahari nyingi zaanguka, falme nyingi zaanguka, panda ya saba kulia. Tangaza neema yake kabla ya kupita saa. Mataifa yapotea, nchi zajaa uchungu, Kristo anaharakisha, unabii unatimizwa, Yesu yuaja tena. Wenye dhambi njooni sasa, Kristo awapatanishe. Ndiyo twaeni neema, kitambo muda waisha. Basi tunakaribishwa kuomba.
Oh, Father in heaven,
Baba yetu uliye juu mbinguni,
we're so thankful for your presence.
tunakushukuru kwa uwepo wako.
And we ask, Lord, that you would do something special to our hearts
Tunakusihi Baba uweze kufanya kitu fulani maalum na cha pekee katika mioyo yetu.
as we turn toward thee. We thank you, for we ask all this in Jesus.
Tunakushukuru kwa maana tumeomba mambo haya yote kwa jina la Yesu, amina.
Good evening.
Habarini za jioni.
I believe, brothers and sisters, that God wants to do something very special for us.
Ninaamini kaka zangu na dada zangu kwamba Bwana anataka kufanya kitu cha pekee kwetu.
Amen.
Amen.
I'm so glad to be with you again another night as we continue in our series.
Nina furaha sana kwa kuwa pamoja nanyi usiku mwingine tena tunapoendelea na mfululizo wa mahubiri yetu.
I gave a title to the series last night.
Nilitoa kichwa cha somo katika usiku uliopita na mnakumbuka ilikuwaje.
I'm not sure if you remember what it was, but I want to draw special attention to it tonight.
Sasa jioni ya leo tutaendelea, japo tutakuwa tunabadilisha majina ya masomo lakini na concept, lakini tutakuwa katika mfululizo ule ule.
We're going to continue, though we change the subject matter night by night, the series, the concept is exactly the same. It was called The Identity Crisis and the Final Generation.
Kichwa kikuu cha masomo yetu kitakuwa ni zahama ya utambulisho na kizazi cha mwisho.
What did I say? The what? The Identity Crisis and the Final Generation.
Nimesema ni nini? Ni zahama ya utambulisho na kizazi cha mwisho. Ngoja nione hapa tunaweza tukaiweka hapa.
Let me see if I can put this on. Turn the screen on.
Hebu washa hiyo skrini.
Can you see it now?
Sasa si mnaweza kuona.
I'm going to tell you something, brothers and sisters.
Niwaambie kaka zangu na dada zangu, shetani anaogopa sana kile ambacho tunaenda kujifunza.
Be studied. I think he should be. What do you think?
Nadhani lazima iwe hivyo, au unasemaje?
Once you understand what we're going to unfold in the next 10 days, it's going to, by the grace of God, show us the necessity of having experience with Jesus Christ.
Yaani ukielewa kile ambacho tunaenda kukifunua katika siku hizi 10, kinaenda, yani kwa neema ya Mungu kinaenda kutuonyesha umuhimu wa kuwa na uzoefu na Yesu.
Heavenly Father, as we get ready to dig into your word,
Hivyo Baba wa mbinguni, tunapojiweka tayari kuzama katika neno lako, tunaomba kwa ajili ya malaika wengi zaidi.
pray for more angels.
Tunaomba kwa ajili ya Roho Mtakatifu.
Pray for the Holy Spirit. We pray for the field equipment.
Tunaomba kwa ajili ya vifaa ambavyo tunavitumia.
We pray that nothing would prevent us from hearing your message clear
Tunaomba kitu chochote kisije kutuzuia kusikia neno lako. Tunaomba utupe kusikia na zungumza nasi moja kwa moja katika mioyo yetu.
and speaking directly to our hearts. Abide with us now, we pray, and we thank you.
Kaa ndani yetu na tunakushukuru kwa maana tumeomba katika jina la Yesu Kristo, amen.
We ask it all in Jesus' name. Amen. If you'll take your Bibles and turn to the book of John, the first chapter.
Unapofungua Biblia yako, nenda katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza.
John chapter 1, John chapter 1.
Yohana sura ya kwanza. Yohana sura ya kwanza, Yohana sura ya kwanza.
You want to notice what it says. Would you come down, please, and make sure that it's working right?
Unaweza ukaja ukarekebisha hii projector ili ionyeshe hapa vizuri.
John chapter 1. Do you have your Bibles?
Wote mko na Biblia zenu?
Let me see.
Naomba nizione.
John chapter 1.
Yohana sura ya kwanza.
Let me see your Bibles, please.
Naomba mnyanyue Biblia zenu, maana kuna mahali nilienda alafu nikaona kijana mmoja ananyanyua simu yake.
I was at one place and I a cell phone, and I knew that they didn't understand what I said.
Na niliona kwamba walikuwa hawajanielewa kwa sababu nilisema wanyanyue Biblia, sikusema wanyanyue simu zao.
I didn't ask for a cell phone. I asked for a what? A Bible. Now, we want to notice what the Bible says in John chapter 1.
Basi na uzingatie kile ambacho Biblia inasema katika Yohana 1.
And we want to turn there to John chapter 1, and when you get there, if you let me know by saying amen.
Tunaenda kufungua katika Yohana 1. Yohana 1, na ufikapo pale basi nialifu kwa kusema amen.
John chapter 1, and we want to begin the 19th verse.
Yohana sura ya kwanza, Yohana sura ya kwanza, na tunaenda kusoma katika fungu la 19.
John chapter 1, beginning in verse 19.
Yohana 1 kuanzia fungu la 19, mko pamoja nami?
Are you there, amen?
Sasa swali, wakati Yesu alipotaka kuandaliwa njia kwa ajili ya ujio wake wa kwanza, je, alituma mtu fulani kuja kuitayarisha njia?
Now, question. When Jesus wanted to prepare the world for the first coming of Christ, did he send somebody to prepare the way, yes or no?
Jina la huyo mtu alikuwa nani ambaye Yesu alimtuma kwa ajili ya kutayarisha njia yake?
What was the man's name that Jesus sent to prepare the way for the first coming of Jesus? John the Baptist.
Alikuwa anaitwa Yohana Mbatizaji.
Did John the Baptist have a special diet?
Je, Yohana Mbatizaji alikuwa na chakula chake maalum?
Yes or no? Did John the Baptist have a special mission?
Je, Yohana alikuwa na utume wake maalum, kweli au si kweli?
Yes or no? Did he have a special dress?
Je, Yohana alikuwa na mavazi yake maalum?
We'll see that John had a distinctive identity.
Unaona kwamba Yohana alikuwa na utambulisho wake maalum.
John had a distinctive mission.
Yohana alikuwa na utume maalum na Yohana alikuwa na ujumbe wa pekee.
And John had a distinctive message. Now, it's interesting that when we look at John preparing the way for the first coming of Christ, John became a representative of those that would prepare the way for the second coming of Jesus Christ.
Na kitu cha kuvutia zaidi tunapoangalia Yohana anapoandaa njia ya kuja kwa Yesu, Yohana Mbatizaji anasimama kama kiwakilishi cha wale watakaoiandaa njia kwa ajili ya ujio wa pili wa Yesu Kristo.
Now, in John chapter 1, notice what the Bible says beginning in verse 19.
Basi tusome Yohana 1 kuanzia fungu la 19. Inasema Yohana 1 fungu la 19. Yohana 1 fungu la 19.
John 1 verse 19, let's read that together. What does the Bible say? It says, and this is the record of John.
Biblia inasema, na hii ndiyo taarifa ya Yohana
When the Jews sent priests and Levites where?
wakati Wayahudi walipotuma makuhani na marabi kwenda wapi?
From Jerusalem. Now, what they were doing, Jerusalem was the general conference.
Walikuwa wanaenda wapi? Yerusalemu ilikuwa ndiyo makao makuu ya General Conference ya kipindi hicho.
Jerusalem was the center of the religious worship of the Jewish nation. And the Bible says that they sent religious leaders from Jerusalem to John.
Yerusalemu ilikuwa ndiyo kitovu cha ibada ya Wayahudi. Kwa hiyo viongozi wa dini walitumwa kutoka Yerusalemu kwenda kwa Yohana.
Now, notice what the Bible says that they were interested in.
Nazingatia Biblia inachokisema hapa.
It says they sent from him to ask him, what's the last three verses, verse 19.
Biblia inasema walitumwa kutoka Yerusalemu kwenda kumuuliza Yohana. Maneno matatu yanayofuata yanasemaje?
Now, they didn't ask him what school he went to.
Sasa hawakumuuliza kwamba wewe ulisomea wapi, hawakumuuliza kwamba ulisomea Andrews University ama chuo fulani.
They didn't ask him if he went to Andrews or the other seminaries. They asked him one particular question. They said, who are you?
Walimuhoji swali moja maalum, walimwambia wewe ni nani?
What does that mean? You say, who are you?
Hivi hiyo huwa inamaanisha nini?
What are you asking about?
Unapomuuliza mtu wewe ni nani, hiyo huwa inamaanisha unataka kujua utambulisho wake.
You're asking about somebody's identity. All they were interested in was to understand John's identity.
Walichokuwa wanakitafuta ni kutambua utambulisho wa Yohana.
Now, it's amazing that John did not respond like most of us will respond.
Na cha ajabu ni kwamba Yohana hakujitambulisha kama vile ambavyo sisi tungejitambulisha hapa. Yohana hakujibu ya kwamba jina langu ni Yohana.
John did not say, my name is John. Is that what he said?
Tuone Biblia inasemaje. Alisemaje Yohana?
Let's see what John said in Verse 19.
Katika fungu la 19 walipomuuliza wewe ni nani?
It says, when they asked, who art thou, in verse 20, what does the Bible say in verse 20?
Hapa Biblia inasema fungu la 20. Tusome inasemaje fungu la 20?
It says, and he confessed and denied not.
Na alikiri, lakini hakukana. Lakini alikiri kuwa nini?
But confessed, I am what?
Alikiri ya kwamba yeye siyo Kristo.
Not the Christ. So John knew who he was, but John also knew who he was.
Kwa hiyo Yohana alijua yeye si nani na alijua yeye ni nani.
Notice verse 22.
Zingatia fungu la 22.
It goes on to say, and in verse 22 it says, then said, verse 21 says, and they asked him, what then?
Hapa inaendelea kusema katika fungu la 22 inasema fungu la 21 inasema, kisha wakamuuliza wewe u Eliya yule?
Art thou Elijah? And he said, what?
Na akasema mimi siye.
I am not.
Je, wewe u nabii yule?
Art thou that prophet? He said, what?
Naye Yohana alisema hapana, mimi siye.
No. Verse 22. Then said they unto him,
Kisha walimuuliza, sasa wewe tuambie wewe ni nani?
who are you? What's your identity?
Utambulisho wako ni nani?
That he might give an answer to them that sent us, what sayest thou of thyself?
Ili tukawaambie wale waliotutuma kwamba wewe ni nani. Hebu angalia hapa alichokijibu.
And what did they say?
Naye aliwaambia ya kwamba mimi ni sauti.
He said, I am what? The voice. Now I want to ask you a question. When he said, I am the voice, where did John get the idea that he was the voice?
Sasa niwaulize, wakati aliposema yeye ni sauti ya aliyaye nyikani, alipata wapi hilo wazo ya kwamba yeye alikuwa ni sauti ya mtu aliyaye nyikani?
He didn't say his name was John the Baptist. Where did John get the idea that his name was the voice?
Maana kusema yeye jina lake si John Yohana, bali alipata wapi hilo wazo ya kwamba yeye alikuwa ni sauti?
Where did John get the idea that he was the voice of one crying in the wilderness?
Hii swala la yeye ni sauti ya mtu aliyaye nyikani inatoka wapi?
Where did that come from? It came from the prophecies.
Ilitoka kwenye unabii.
John had identified himself with the prophecies, and John's mission was to prepare the way for the first coming of Christ.
Kwa hiyo Yohana alijitambua kwa kusoma unabii, na kazi ya Yohana ilikuwa ni kutayarisha njia kwa ajili ya ujio wa kwanza wa Yesu Kristo.
And John could never have prepared the way for the coming of Jesus had he not known his identity.
Na asingeweza kuitayarisha njia kwa ajili ya ujio wa kwanza wa Yesu Kristo kama asingejua utambulisho wake ni nani. Na hivyo ndivyo ilivyo kwa wale wanaotakiwa kutayarisha njia kwa ajili ya ujio wa pili wa Yesu Kristo.
And so those that are preparing the way for the second coming of Jesus Christ, that means that if there's something that we must understand, what must we understand about ourselves?
Kumbe kuna kitu ambacho lazima tujielewe, tujitambue sisi wenyewe.
We must understand who we are.
Kuna muhimu wa kutambua sisi wenyewe ni akina nani.
We must understand our distinctive identity.
Lazima tutambue utambulisho wetu halisi, na utakuja kugundua tatizo kubwa tulionalo si tu katika kisiwa hiki bali ulimwenguni kote, ya kwamba Waadventista wa Sabato tumepoteza ufahamu wa utambulisho wetu wa pekee.
We're going to find that one of the greatest problems that exists, not just in this island, but across the world, is that Seventh-day Adventists have lost understanding of our distinctive identity. This week, by God's grace, we're going to go study into it. We're going to understand it.
Tunaenda kusoma kuhusu huo utambulisho na tunaenda kuuelewa, na tukija kujua tutajua kwamba huu sio muda wa kuburudishana wala wa kuentertain watu.
And we're going to see that if we understand our identity, this is not a time for entertainment, but as the psalmist says, for warning. In fact, notice what it says in Evangelism 7.
Na hata tuzingatie hapa inavyosema katika kitabu cha Evangelism cha Ellen G.
It says, evangelistic work, doing what?
White, inasema uinjilisti, kazi ya uinjilisti ni kufungua maandiko matakatifu kwa wengine, si kuwaburudisha watu, bali angalia inasemaje hapo.
Talk to me. Opening the scriptures to others, not entertaining them. But what's the next word say?
Unaona kwamba mimbali sio sehemu ya maburudisho, mpendwa.
The pulpit is not a place for entertainment. The pulpit is not a place for entertainment.
Mimbali sio mahali pa kuburudisha ama kuchekesha watu, bali ni sehemu ya kuwaelimisha watu.
It's a place for education and warning. It says warning men and women of what is what coming upon the world is to occupy more and still more of the time of God's servants.
Hapa inasema ni kwa ajili ya kuwaonya wanaume na wanawake juu ya kile kinachoujia ulimwengu. Na kazi hii ndiyo inatakiwa ichukue muda mwingi zaidi na zaidi wa mtumishi wa Mungu.
My brothers and sisters, we're going to find that we don't have long before we find out and must understand our distinctive identity.
Kaka zangu na dada zangu, tunaenda kugundua kwamba hatuna muda mwingi sana, hatuna muda mrefu wa kutambua utambulisho wetu halisi.
Now, I want to ask you a question.
Ngoja niwaulize swali.
If a man wants to control another man, what must a man do to completely control him?
Mnaonaje kama mtu angekuwa anamwendesha mtu mwingine? Kama unataka kumdhibiti mtu kikamilifu, ni swala la kwenda wewe kusoma utumwa na historia ya ukoloni.
All you have to do is study the history of slavery and colonization. If you study colonization, if you study the history of what happened, even on this island to the Samoan people, you will find that through colonization, that in order to destroy a man, you have to destroy a man's identity.
Ukisoma kilichotokea enzi za ukoloni, hata katika kisiwa hiki cha watu wa Samoa, utaenda kugundua kwamba kupitia ukoloni, ili umuendeshe mtu yote kikamilifu, lazima uweze kuharibu utambulisho wake halisi.
You study the history of slavery. You study any history of colonization, and the effect is always the same.
Unaweza kusoma katika ukoloni na madhara yake yako vile vile yanalingana.
Destroy their history.
Ni kuharibu historia yao, ni kuharibu tamaduni na lugha zao, ni kuharibu upendo wa watu hao pamoja, na unaharibu utambulisho wao.
Destroy their culture. Destroy their language. Destroy the person's love for themselves. And when you destroy their identity, then you can control the rest.
Kisha unaweza kudhibiti utu wao wote.
And once you understand that concept, you'll understand the flag that has been given to this people.
Na ukielewa concept hiyo, na utaelewa kwa nini bendera mliopewa nyinyi watu wa Samoa.
My brothers and sisters, you must understand that we don't have long.
Na kaka zangu na dada zangu, na hatuna muda wa kutosha wa kujifunza hilo.
I want to learn that. In fact, on the board every night, I'm going to write something on this board.
Atazama katika ubao huu kila siku, kila usiku nitakuwa naandika kitu fulani kwenye ubao huu.
You remember that last night I wrote something on the board that was called the, you remember?
Katika usiku uliopita, mkumbuke niliandika katika ubao huu kitu kinaitwa nini?
The beginning
Mnakumbuka? Mwanzo, the beginning, mwanzo wa ule mwisho, the beginning of the end, mwanzo wa ule mwisho.
of the what? Of the end. And Jesus gave us the ability to understand that beginning.
Na Mungu alitupatia kutambua mwanzo wa ule mwisho.
We looked in Matthew 24.
Hata tulisoma Mathayo 24, si ndio?
In fact, go back to Matthew 24.
Na hata hivyo turudi katika Mathayo 24, Hata kila usiku tutakuwa lazima tujifunze kitu fulani hapa, ya kwamba kuna kitu fulani cha pekee kuhusiana na mwanzo wa mwisho.
Go back to Matthew 24. I just want to make sure every night I want to make sure we understand something. That there's something about beginning the end. Now, you remember I put some numbers on the board. Now my young brothers right here, my two young brothers.
Mnakumbuka niliweka namba na kuorodhesha vitu fulani kwenye ubao. Tafadhali wadogo zangu wawili, vijana wangu wawili, tafadhali ukija kanisani hapa hatujaja kuzungumza.
If we come to a church like this, we start talking. You know, I've seen That we misunderstood.
Unajua tumeelewa vibaya, yani kuna kitu hatujaelewa vizuri.
You understand? You know what I believe? And I know we haven't studied together before, but I want you to understand something.
Naamini hamjawahi kujifunza hapo kabla, lakini nataka tuelewe kitu fulani.
I believe that when we open up the Word of God, I believe that God's presence is here.
Naamini tunapofungua maandiko matakatifu, uwepo wa Mungu huwa uko hapa. Na tumepoteza utambuzi wa nini maana ya kuwa mbele ya uwepo wa Mungu.
And we have lost the sense of what it means to be in the presence of God. You see, when a president comes to this island, when a king comes to this, man gives the president, the king, respect and reverence.
Wakati rais anapokuja katika kisiwa hiki au mfalme anapokuja katika kisiwa hiki, watu huwa wanampa yule mfalme au rais heshima.
But when God, the creator of the universe and the place, we don't give him the respect and reverence he deserves.
Lakini mbele zake Mungu, muumbaji wa mbingu na nchi, hatumpi heshima na utukufu na kicho ambacho anastahili.
But I'm going to tell you something.
Lakini niwaambie jambo, huyu mchungaji lazima ahakikishe kwamba Mungu anapata heshima yake inayomstahili.
This minister must make sure that God is respected. The Bible says reverence honors.
Lakini Biblia inasema wazi ya kwamba kicho kinaleta utakatifu.
Does it say that? You know, there used to be a time in every island, in every Seventh Adventist church, there used to be over to every church before you go in, it said, reverence my sanctuary.
Unajua hapo zamani katika kisiwa hiki makanisa yote ya Waadventista wa Sabato yalikuwa na ubao ambao umeandikwa heshimu au uwe na kicho katika patakatifu pangu.
We lost that. There used to be a time when on
Tumeipoteza hiyo. Kuna wakati katika visiwa vya Samoa wazazi waliwaambia watoto wao kumheshimu Mungu wa mbinguni.
every parent taught their child to respect the God of heaven.
Huo ulikuwa sehemu ya ufahamu wetu, lakini tumeupoteza.
This was part of our understanding, but we've lost this. Now, that's not the fault of our children.
Hii sio kuwafuata watoto wetu.
As adults, as ministers, we have so long played with God that we have lost the sense of understanding that God deserves reverence and respect.
Angalia watu wazima, hata wachungaji. Tumeendelea kucheza na Mungu kwa sababu tumesahau kwamba Mungu anahitaji kicho na heshima.
What do you say?
Anahitaji kicho na heshima, au mnasemaje?
My brothers and sisters, we must understand something.
Kwa hiyo kaka zangu na dada zangu, lazima tuelewe kitu fulani.
I wrote something on this board that we have a beginning and the end.
Nimeandika hapa ubaoni kitu fulani, nimeandika kitu fulani kwenye ubao ya kwamba tuna mwanzo wa ule mwisho.
I wrote something on the board. I wrote some numbers on the board. You know the number? I wrote down what number?
Sasa leo jioni ya leo naandika namba gani?
2020. I'm going to talk something about that in 2020 and 2030.
2020 na 2030.
We're going to find out that God has given us the ability through the Bible to understand the beginning of the end.
2020, 2030. Tutaelewa kwamba Mungu ametupatia sisi uwezo kupitia Biblia wa kuelewa mwanzo wa mwisho.
This morning, I put something on the screen.
Usiku wa jana niliweka kitu fulani kwenye ubao ya kwamba matukio yanayokuja yanafanana kama jigsaw puzzle, kama mchezo wa puzzle, ya kwamba huwa tunagundua kama vipande huwa vinapungua na kupungua na kupungua mpaka unakuta kwamba umefika mwisho wa mchezo.
We talked about coming events being like a what? Jigsaw puzzle. When you put that puzzle together, you know when you're coming to an end because the pieces get less and less until eventually you know that you're at the end of the game when you come to the final piece of the puzzle.
Unapofika kwenye kipande cha mwisho cha puzzle, hapo ndipo tunajua kwamba game imeisha.
When you come to that final piece, you know that the game is almost over.
Kwa hiyo kaka zangu na dada zangu, tunagundua kwamba mwaka 2020 uliweka alama kuwa ni mwanzo wa ule mwisho.
Now, my brothers and sisters, we found that 2020 marks the beginning of the end. Remember the report where it says, it says here, it says 40 years after the initial publication, a study was called The Limits to Growth.
Unakumbuka ripoti hizi tulizisoma jana? Ripoti hii tulisoma ni utafiti ambao ulifanywa ambao unaitwa The Limit of Globe, yani kikomo cha ulimwengu ama cha mabadiliko ya ulimwengu.
The Limits to Growth. Would you say that with me? The Limits to Growth.
Haya, sema pamoja nami, kikomo cha ulimwengu.
I wish you would write that down.
Natamani muandike kila moja hapo kwenye karatasi.
I wish you would look it up. It was a study that was done by scientists that came together.
Ni utafiti ambao ulifanywa na wanasayansi wengi wengi sana, na hapa waliangalia kwamba walipoangalia vyanzo vya maisha yetu, waliangalia dunia, walitazama sayari, wakaona kwamba kama hakuna kitu kitakachobadilishwa, waliona kwamba kama uharibifu utaendelea, kama civilization itaendelea, basi waliona kwamba dunia hii haiwezi kuvuka muda zaidi.
And they noticed that looking at the resources, the condition of the earth, that if nothing changed, it says that in 1972 they found that if civilization continued on its path that the global economy would collapse by what
Waliona kwamba sayari yetu dunia ita collapse, itaangamia katika mwaka 2030.
By 2030. Now, by global economy, it's not talking about money.
Uchumi utaanguka, na wanapozungumzia uchumi kuanguka hawazungumzii pesa, wanazungumzia uchumi na hali yote ya kijamii.
When it's talking about the economy, it's talking about the entire system or fabric that we call society. In fact, notice what it says here.
Hata hivyo, zingatia kile ripoti inaposema hapa.
It says, as reported by the Australian broadcaster, the model's calculation took into account trends in life, population growth, the amounts of natural resources, and the overall quality of life on the earth.
Ripoti inasema ya kwamba kama ilivyotolewa na chombo cha habari cha Australia, ya kwamba takwimu ilionyesha kwamba kuna ongezeko kubwa la watu, na ukilinganisha na vyanzo vya maisha yao vinapungua zaidi kuliko ongezeko la watu.
It says the model's predictions for the worsening quality of life and the dwindling natural resources has so far been unerringly on target.
Maana kuna kuporomoka zaidi kwa ubora wa vyanzo vya na vimezidi kuharibiwa zaidi na daima vimelengwa katika uharibifu.
In other words, the report was written way back in 1972.
Unaona, na ripoti hii iliandikwa mwaka 1972 huko.
From 1972, over 40 years, everything that the report said for nearly 40 years has been almost exactly on what it said would take place.
Na hii ripoti kwa hiyo ni takriban miaka 40. Kila kitu ambacho kilikuwa kimesemwa na kimetabiriwa sasa kinaonekana kinatimia kabisa.
We've had opportunity to see it. It goes on and says, in fact, 2020 is the what?
Na inaendelea kusema ya kwamba hata hivyo mwaka 2020 ndiyo alama ya jiwe ya kwanza ya shirika la afya duniani.
Milestone in by World War. That's when the quality of life is supposed to drop
Ni mwaka ambao unaonekana kuwa kuanzia hapo uharibifu na kuporomoka kwa mazingira kutaenda kwa kasi zaidi.
dramatically. It says the broadcaster presented a scenario that would lead to the demise of large groups of people at around 2020.
Na jambo hili linahitaji kushughulisha akili za watu wengi zaidi, kwa sababu kuanzia mwaka 2020 hali ya dunia yetu na sayari yetu imekuwa ni ya kutisha na ya hatari zaidi.
The condition of the planet becomes, what's the next word? My brothers and sisters, do you know that we're going to find out before this is over that every
Kaka zangu na dada zangu, kabla hili juma halijaisha,
Tutaenda kugundua ya kwamba kila mwanasayansi, kila mwanahistoria, kila mwanauchumi anaelewa ya kwamba mwaka 2020 hadi mwaka 2030 ambapo zahama inaenda kulipuka juu ya dunia hii.
Historian, every field of knowledge to the years 2020 and 2030 as a time frame when a crisis is going to develop on this earth. In fact, 2020 is no ordinary year.
Kwa niwaambie, mwaka 2020 haukuwa mwaka wa kawaida.
One historian said, why the fall of the American Empire will come by, what did it say?
Hapa napo wanasema kwa nini anguko la himaya ya Marekani linakuja 2030? Sasa hawa wanahistoria wanapata wapi hii nadharia?
Now, where are historians coming up with this idea? Are they just going into a hat anybody know 2030, here we go?
Unadhani wanasema ya kwamba mwaka 2030 tutatengeneza pesa zaidi, twende 2030 twende mbele zaidi?
There's facts.
Hapana.
There's knowledge.
Kwa hiyo wana akili, kuna takwimu, kuna akili, kuna maarifa na kuna taarifa.
There's data. There's information. And the reason why most of us have never heard it is because we're so busy with life that we have no idea that the planet is moving toward a great crisis.
Na sababu pekee kwa nini wengi wetu hatujui wala hatuna wazo hiyo ni kwa sababu tuko bize sana na maisha ya dunia na hata hatuna wazo kwamba mambo yako vipi.
And the world knows something about it. In fact, in this article called, what's the name of this article right here?
Ukiangalia hii taarifa hapa hapa juu wameandika nini?
It's called the what?
Big think, yani fikiria kwa kina.
Big. I want you to notice
Nataka muelewe kile ambacho nabii aliwahi kusema kuhusiana na hili.
notice what the prophet said.
Kuna kitu fulani nabii alizungumza, ngoja nikusogezee kwenye skrini ili uweze kuiona kile ambacho nabii alisema.
I'm going to go over here so you can see. Something the prophet said in the book Education, 179 and 180, it says, the present is a time of overwhelming interest of all living.
Kitabu cha Education kurasa wa 179 aliandika ya kwamba wakati huu ni wakati wa kuvuta shauku yetu, watawala, viongozi na wakuu, hata watu wanaoshikilia nyadhifa kubwa, na akina baba, akina mama, na hata watu wenye fikra kubwa, na hata wanawake wa madaraja yote.
Rulers and statesmen, men who occupy positions of trust and authority. What's the next two words? Now, do you believe the prophet? Yes or no? The prophet says the thinking men. Now, this is an article written by those who consider themselves thinking men.
Na hili gazeti limeandikwa na wale wanaoitwa watu wenye fikra kubwa.
It says, the thinking men and women of all classes have their attention what?
Inasema watu wenye fikra kubwa, wenye kufikiria zaidi, hata wanawake wa madaraja mbalimbali wamekaza macho yao katika kile kinachoujia ulimwengu.
Upon the events taking place about us. The world wants to see is that 2020 is not so much important because of the dates.
Ulimwengu unaona ya kwamba 2020 si mwaka maalum kwa sababu ya tarehe zake, bali kwa sababu ya kuelewa juu ya matukio yanayokuja.
We must understand coming events. What makes the date so important is not the date. God didn't say 2020 is something that's going to happen.
Mungu hazungumzii tarehe tu, wala hazungumzii namba tu, bali Mungu ametupatia tukio maalum ya kwamba matukio haya tukiyaona lazima tuelewe.
God told us that there are certain events that when we saw them, we can understand. They are not vanilla.
Kwa hiyo azungumzie ile tarakimu.
To attach importance to dates, God has given us an understanding of coming events, brothers and sisters.
Kwa hiyo cha msingi sana sio tu ile tarehe, bali cha msingi sana Mungu ametupa uelewa wa matukio yanayokuja.
It says that
Kaka zangu na dada zangu, nukuu inasema macho yao hawa watu yamekazwa katika nini?
upon the, what's the next word? Events taking place about us.
Tuseme wote, katika matukio yale yanayotokea mbele yetu, na wameendelea kutazama juu ya uhusiano wa kimataifa ambao unaendelea kuzofika katika miongoni mwa mataifa kila nyanja ya dunia.
They are watching the strain, restless relations that exist among the nations. They observe the intensity, they're taking possession of how much? Every earth.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba kila taaluma ya dunia, na hii wanagundua nini?
That means that in every field of knowledge, we see something It says, and they recognize, what do the thinking men recognize according to the prophet?
Wanagundua ya kwamba kuna kitu fulani wanagundua nini?
They recognize that something what?
Kitu fulani kinaelekea kutokea.
Great and decisive is going to take place for a long time.
Wanagundua jambo kubwa sana linataka kutokea, si ndio vile nabii alisema?
Is that what the prophet says?
Wanasema kitu fulani cha kufanya maamuzi ya juu.
It says they understand that something great and decisive is what?
Hivi ina maana gani wanaposema kitu fulani cha kung'amua?
What does it mean when it says it's about to take place? What does that mean? What does that mean?
Hiyo ina maana gani? Hiyo ina maana gani?
That something's going to take place, what does that mean?
Tunapozungumzia kwamba kitu fulani cha maamuzi ni kitu fulani kinachotupeleka kwenye hatima ya zahama ya kitambo, ya muda.
It says about to take place, world is on the verge of a what? Serious crisis. Now I want to ask you a question. What dates the thinking men and women of this world attach to the time when the crisis is going to take place in America and around the world?
Sasa swali ni wakati gani au mwaka gani ambao hawa watu wenye fikra kubwa wa ulimwengu wanaunganisha, wanaatachi katika kwamba zahama kubwa inaweza ikalipuka katika Amerika na ulimwengu wote?
What events, what time frame? Look what they say. It says, the historian writes that all negative trends that are plaguing America now are likely to get much worse, growing rapidly by what year?
Wanasema wanahistoria waliandika, wanaandika kwamba mambo yote hasi yanayoendelea kuiporomosha Marekani, yanayoendelea kuipiga Marekani yataenda kasi sasa kuanzia 2020. Mwaka gani?
By 2020.
2020.
And will reach a critical mass no later than what?
Na yatafikia hatua ambayo ama kilele ambacho hakutaweza kurudi nyuma.
So the historian, the thinking men, the economists, all of them looking at what's taking place, all of them say that we see a crisis developing between what year?
Kwa hiyo wanahistoria wanakuambia watu wenye fikra kubwa, wanauchumi, wasomi, wote hawa kwa kutazama kile kinachoendelea, kwa kutazama wanasema kwamba kuna kitu fulani kinatarajiwa kutokea 2020 mpaka 2030.
Start for me. 2020 and 2030.
Mpendwa kaka zangu na dada zangu, juma hili lazima tujifunze, tuone Biblia inasemaje kwamba kuna zama inaweza kulipuka katika wakati huo.
Now, my brothers and sisters, what we have to do this week is to begin to find out, does the Bible tell us that a crisis will break out based in this time frame?
Kwa kuzingatia ratiba hii, kama tukielewa hivyo, basi tujue hatuna muda zaidi wa kupoteza hapa.
Because if so, that means that we don't have long to wait for this crisis. In fact, 2020 is not a long way away. We're living in 2020.
Kwa hiyo hatuitazamii 2020 ya mbele, bali tunaona ni 2020 ambayo tayari imekwisha kupita, mpendwa.
Not tomorrow. We're living in it right now. Now, brothers and sisters, do you know the saddest thing?
Kwa hiyo kaka zangu na dada zangu, jambo la kusikitisha zaidi mnalijua, unaposoma historia, japokuwa Mungu ametupatia maonyo, japokuwa wanadamu wametupatia maonyo, ukitazama katika historia ya kwamba watu wengi huwa wachukulii serious juu ya maonyo wanayopewa.
When you study history, though God has given us warnings, though man has given us warnings, when you study history, you will find that most people do not take warning serious Until it is too late.
mpaka pale wanapoona wameshachelewa.
You think of tragedy throughout history that men did not take serious until it's too late.
Angalia katika historia matukio yaliyotokea. Wangapi walishawahi kusikia kuhusiana na mauaji ya Wayahudi?
How many have ever heard of the Jewish Holocaust? You ever heard of the Holocaust before?
Wangapi mliwahi kusikia katika kipindi cha vita ya pili ya dunia kule Ujerumani?
During World War II, in Germany, that long before Hitler ever reached the power, that they were warned what was going to take place.
Muda mrefu kabla hata Hitler hajapoteza ufalme wake, kabla hata vita haijatokea, Hitler aliandika kitabu kinachoitwa Mining Camp, yani kambi ya wachimbaji wa mgodi.
Hitler wrote a book called, and in it he read what he was going to do, what was supposed to be his dissertation of his program.
Aliandika juu ya programu zote ambazo zilipangwa kutokea, na jamii na wanaochuo walikisoma wakichukulia kwamba ni cha kichaa mmoja anayeitwa Hitler, na kilionyesha kile kinachoenda kutokea katika kupoteza kwa nguvu zake ama utawala wake, na watu walisema oh, atakuwa ni kichaa huyo, hayuko serious.
And people and all over the so-called scholarly society, the universities, were talking about a man, a crazy man named Hitler, and what was going to take place if he ever took control of the seat of power. But everyone said, oh, it's not so serious. In fact, I'll never forget hearing a true story about one particular Jew.
Na hapa nawapa story ya kweli ya Yahudi mmoja ambaye alikuwa anafanya kazi kule migration, yani wahamiaji.
He was over the immigration. He was the one
Ndiye aliyekuwa amewekwa kwa ajili ya kuandaa passport za kimataifa.
passports. And he was making passports for so many different ones.
Alikuwa anawaandalia passport watu mbalimbali, na hata hivyo alikuwa anatengeneza passport za Wayahudi wengi waliokuwa wanaishi Ujerumani.
And he was making passports for many Jews that were living in Germany.
Na mtu mmoja wakati ulipokaribia wa lile tukio, mmoja wa wale watu walimwambia, je, unaenda kutuandalia passport kwa ajili yetu?
And one of the, as the time came near for the Holocaust, one of the said, are you going to make a passport for us? That man said, we don't even need passports.
Alafu akamwambia hauwezi kutuandalia passport, maana hizi passport huwa zinaanza zinaisha, zinaanza zinaisha, zinaanza zinaisha, sasa zinaendelea kufanya hivyo.
These type of things go on and on. They always start and stop and start and stop. It will all die down.
Hivi unajua kwamba yule mtu familia yake yote iliangamia katika vita hivyo, katika mauaji yale.
Do you know that every family died in the Holocaust? We never take tragedy serious until it's too late.
Hakuwahi kuwa serious na kile kitabu mpaka alipokuwa amechelewa sana.
In fact, here's remember this picture.
Hata hivyo, ngoja niwape nyingine, labda hii mnaikumbuka.
Everybody know that that's a picture, huh?
Angalieni hapa kwenye picha, angalia kwenye picha hapo kuna meli ya Titanic. Unajua kwamba kuzama kwa meli ya Titanic kulikuwa kumeonywa kabla?
Was the warned what was going to take place?
Ni alamu ngapi au maonyo mara ngapi au tahadhari ngapi zilitolewa kabla ya Titanic kuzama?
How many warnings did the Titanic get before it actually went down?
Unajua kwamba meli ya Titanic kabla haijazama zilitolewa tahadhari sita, maonyo sita.
You know the Titanic got 6 warnings. Not one, not two, not three, 6 warnings on that Titanic, but they called that boat an unsinkable boat until they went down in the water, and then they recognized too late.
Si tahadhari moja, si onyo mbili, si maonyo matatu, bali sita. Lakini waliita hiyo meli meli isiyozama mpaka walipokuwa wamezama chini ya maji. Walikuja kugundua wakati wamekuwa wamechelewa sana.
You see, history bears out that man always waits until it's too late before he takes a warning serious.
Na hivyo historia inatushuhudia ya kwamba wanadamu tumekuwa hatuko serious mpaka tunapokuwa tumechelewa kabisa.
And I hope this island of Samoa, we don't wait
Lazima tuchukulie maonyo kwa userious, na natumaini katika kisiwa hiki cha Samoa hatutasubiri mpaka tuchelewe sana ili kuwa serious.
that we're told that every island is swept away. Everyone.
Unajua tumeambiwa kwamba kila kisiwa kitahamishwa, na watu pekee ambao wataokoka katika hili ni wale watu walio na uzoefu na Yesu peke yake.
And the only ones that are going to go through this are those that have a relationship with Jesus Christ. Remember what I told you.
Na tuliambiwa kwamba uzoefu mkuu,
That the greatest experience,
okay, asante, asante, kwamba uzoefu mkuu ambao inatakiwa tuwe nao katika kizazi hiki, kwamba uzoefu mkuu ambao tunatakiwa kuwa nao ni ule ambao unasema kumjua Mungu kwa ajili ya nafsi zetu wenyewe.
that the greatest experience that we must have in this final generation, that the greatest experience must be that we must, remember we said we must get what? We must get to know God for ourselves. That's the greatest thing that you and I can do today.
Hicho ndicho kitu kikubwa ambacho mimi na wewe tunaweza kukifanya leo.
In fact, I'm going to give you an acronym tonight of what that means.
Kama nikitaka kukupa jina la kisanaa leo ni jina CIP.
An acronym called CIP. What did I say?
Nini? CIP.
C stands for close.
C inasimama kwa ajili ya ukaribu, yani close.
I stands for intimate.
I inasimama kwa neno intimate, yani mahusiano ya karibu zaidi.
And P stands for personal.
Na P inasimama kwa neno personal, yani uzoefu wangu mwenyewe, nafsi yako.
What does C stand for? Close. What does I stand for?
Turudie, C inasimama kwa closeness, ukaribu, na I inamaanisha mahusiano.
What does P stand for? Relationship with God. So the greatest thing that you and I can do now is CIP.
Na kitu kikubwa ambacho mimi na wewe tunaweza kukifanya leo ni CIP, kuwa na mahusiano ya karibu zaidi na Mungu.
In this last generation, not in some traditional way.
Na katika kizazi hiki cha mwisho tunatakiwa kumwelewa Mungu zaidi kwa ukaribu zaidi.
We must understand intimate.
Lazima tumjue kwa nafsi zetu wenyewe.
We must understand him personally. Now, my brothers and sisters, now that in order to get to know God, it is in how many step plan?
Kaka zangu na dada zangu, na tulijifunza ya kwamba kama tunataka kumjua Mungu zaidi, tulijifunza ni hatua ngapi?
Step.
Ni hatua 10?
It's a
Hapana, ni hatua 3 tu. Ni mpango wenye hatua 3 tu, na ni rahisi.
plan. And it's simple. What was the first step if we want to get to know God?
Hatua ya kwanza ilikuwa ni nini?
What's the first step?
Lazima tujue na kufahamu nini?
We must know what else and understand the what?
Lazima tujue na kufahamu muda au wakati. Je, Biblia ndio inasema hivyo?
Does the Bible say so?
Leo usiku huu na wajaribu.
I'm testing you tonight. Remember, I'm going to be a good teacher.
Kumbuka mimi ni mwalimu mwema pia.
I'm a teacher tonight. Now, I told you to bring pen and paper.
Na mwalimu mwema hutoa nini?
Did you bring pen and paper?
Mfano, lazima atoe jaribio.
Good, good, good.
Umekuja na karatasi vizuri. Mko na Biblia zenu?
Did you bring a Bible? No.
Na huwezi kusinzia halafu hauna Biblia mkononi.
You In fact, I want you to sit next to somebody with a Bible.
Hata hivyo naomba ukae karibu na mtu mwenye Biblia.
I want you to be able to see the Bible. Sit next to somebody with a Bible.
Tafadhali kaa karibu na mtu mwenye Biblia pale.
You can see. I want to make sure, see, you see.
Nataka nihakikishe mnaona.
Now listen, If I were sitting next to a man and a man told me that in 2020 that the crisis at the beginning of the end is going to stop, I would want to make sure everything he said came from the Bible.
Kwa mfano mtu anaweza akaja hapa akasema 2020 ilikuwa ni mwanzo wa ule mwisho. Alafu inatakiwa uhakikishe kila kitu kinatoka kwenye Biblia.
I wouldn't be sitting in the back like some of you.
Siwezi kukaa huko nyuma kama nyinyi ambao mmekaa nyuma ya kanisa huko, kwa sababu nataka kila kitu kinachozungumzwa hapa nijionee mwenyewe.
I wouldn't be in the balcony somewhere. I would be sitting on this front row trying to say to God, I want to hear every word. I want to read everything that's there.
Nataka nisome kila kitu kinachoonyeshwa kwenye screen, maana nataka nijue mwenyewe, nijionee mwenyewe, kwa sababu rafiki zangu, kaka zangu na dada zangu, huu sio wakati wa kupoteza, maana Yesu anakaribia kuja na sehemu kubwa ya ulimwengu inaenda kupotea kwa sababu hatuchukulii mambo ya wokovu kuwa ni muhimu na kumfanya Yesu kuwa wa kwanza.
I want to see for myself and understand for myself, because my brothers and sisters, this is not a fairy tale. Jesus is getting ready to come. This world's about to end, and the majority of the world is to be lost because we do not prize salvation significant enough to put Jesus first.
Kwa hiyo kaka zangu na dada zangu, kuna hatua tatu, mpango wa hatua tatu wa kumjua Mungu.
So my brothers and sisters, there's only a three-step plan in getting to know God. And the three steps, number one, we must know and understand the time.
Na hatua ya kwanza tuliona ni lazima kujua muda au wakati, na iko kwenye Biblia, si ndio?
Is that in the Bible, yes or no?
Ni wapi kwenye Biblia inatuambia kwamba tunaweza kujua na kuelewa wakati?
Where in the Bible does it tell us that we can know and understand the time? Where in the Bible? First Chronicles 1, 12:32.
Ni Mambo ya Nyakati wa Kwanza 12 fungu la 32, si ndio?
Question. What's the second step in getting to know God?
Hatua ya pili ya kumjua Mungu ni nini?
I can't hear you.
Ni kujua kile kinachotupasa kufanya.
We must know
Ni kujua kile kitupasacho kufanya.
what to do. Is there a relationship between knowing the time and knowing what to do?
Je, kuna mahusiano kati ya kujua muda ama wakati na kile tunachopaswa kufanya?
If we understand the time, then we can know what to.
Kwa maana ukijua muda ndio utajua nini cha kufanya.
And what's the third and final step in this sequence of getting to know God?
Okay. Hatua ya tatu ya kumjua Mungu ni nini? Hatua ya tatu ni lazima tufanye kile Mungu anasema tufanye.
We must do what God says.
Na tukifanya kile Mungu anasema tufanye, Biblia inatuambia kwamba tunakuwa marafiki wa Mungu.
Now, if we do what God says, the Bible says we'll become his what? Is that in the Bible?
Amen.
Where is that in the Bible?
Na hilo liko kwenye Biblia. Kitabu gani?
John what?
Yohana 15 fungu la 19.
15 verse 1. Now, you need to know this because if someone asks you, what do you learn in those 10 days, you need to be able to tell them what you're learning.
Lazima mambo hayo yaweke kichwani na uyakumbuke, ili mtu fulani akikuuliza amejifunza nini kwa siku 10, uweze kumwambia hatujajifunza tu kujua wakati, bali tumejifunza kuwa marafiki wa Mungu.
What we're learning is not simply time. The greatest thing we're learning is how to become the what? Friend of God.
Kwa hiyo tunamjua Mungu kama rafiki mwenye mahusiano ya karibu zaidi na sisi.
So that we know him as the closest and intimate and personal friend. But my brothers and sisters, in order to get to know God, there's this three-step plan.
Na kaka zangu na dada zangu, lazima tujue kuna hatua ngapi tatu za kumjua huyu Mungu.
If we do what God says, we can become his friend.
Tukifanya Mungu anachokisema, tunakuwa marafiki zake, lakini kamwe hatutajua cha kufanya mpaka kwanza tujue wakati.
But we'll never know what to do unless we understand first the... And so the first, in this plan, we must get to know God.
Kwa hiyo hiyo ni hatua ya kwanza ya kumjua Mungu.
Now, my brothers and sisters, we don't have long to learn these lessons.
Kwa hiyo dada zangu na kaka zangu, hatuna muda mrefu sana wa kujifunza masomo haya.
Do you know that that Titanic, it started off like that, but it ended sinking.
Unajua katika meli ya Titanic ilianza kama hivyo, lakini iliishia kuzama. Na karibu watu 15,000 walizama katika hiyo meli, walioita kwamba haizami.
Do you know that over 1,500 people lost their lives on that boat? A boat that was called unsinkable. They were lost. They were warned.
Walipotea, walionywa, waliambiwa kila namna, lakini hawakuokoka kwa sababu hawakusikia hata onyo moja.
They could have been saved. More could have been saved. And had they only heeded the warning, the first warning, they would have had an opportunity to get ready.
Kama wangesikia hata onyo moja, wangeweza kuokolewa, wangejiweka tayari.
Now, my brothers and sisters, in 2020, you're getting some of your last warnings.
Kwa hiyo kaka zangu na dada zangu, katika mwaka 2020 tunaanza kupewa maonyo ya mwisho.
This may be the last warning that ever comes to the island of Samoa.
Yanaweza kuwa maonyo ya mwisho ambayo hayatasikika tena katika kisiwa cha Samoa.
You better take it serious. You're going to see that God is trying to wake us up before it's too late.
Tutaenda kuona ya kwamba Mungu anajaribu kutuamsha kabla hatujachelewa sana.
Do you know that they had the greatest band in the world playing on the Titanic?
Katika meli ya Titanic walikuwa na bendi kubwa na maarufu zaidi duniani, walikuwa wakicheza katika safari yote ya safari yao ya majini, na walikuwa na hiyo bendi maarufu zaidi duniani, walikuwa wakicheza wakiimba kila nyimbo za ulimwengu za kidunia kwenye hiyo meli.
Rich men were there all around the world. They hired the greatest band. They were playing all types of world music on this boat. But do you know that in the last minutes, the leader of the band was a Methodist, was a Christian.
Na kumbuka kwamba katika dakika za mwisho kiongozi wa hiyo bendi alikuwa ni Methodist.
And the last hymn that they played, it wasn't no Basie song, no rap song, nothing like that.
Lakini unajua wimbo wa mwisho ambao waliupiga kwenye hiyo bendi wakati wanazama, hawakuimba jazi wala hawakuimba rock, walipiga wimbo wa Kristo.
The last song they played as they were going down, they said, please, we need something that can prepare us for death. You know the last song that was played on that?
Unajua ni wimbo gani waliimba? Waliimba wimbo eti wanahitaji msaada fulani ili wajiandae kwa ajili ya kifo.
Nearer, my God, to thee.
Waliimba wimbo unaitwa Karibu na Wewe, Near My God to Thee.
They played that song. You see, when a man knows his life is lost, he's interested in nothing but getting closer and nearer to God.
Yaani mtu akikaribia kufa huwa anapenda sana kuimba nyimbo za kumkaribia Mungu.
Now, why in the world would you play that song when you could have been saved and lost?
Wakati akiwa hai angejiweka tayari, hakupata hata muda wa kuimba karibu na wewe Mungu.
The time to get nearer to God is right now.
Kaka zangu na dada zangu, kama kuna muda wa kuwa karibu na Mungu ni sasa.
We need something close
Tunahitaji CIP. Tunahitaji ukaribu wa mahusiano na Mungu, ukaribu binafsi.
and personal. We need CIP. We need that. Now, every night, we're going to spend 2 minutes talking to God in prayer.
Na kila jioni katika kipindi cha wiki hii tutakuwa tunatumia dakika 2 kuzungumza na Mungu kipekee, yani kila mmoja.
How many minutes? Is that a long time? You know that 2 minutes is a long time.
Je, ni muda mrefu sana?
You know that when you know somebody, 2 minutes happens just like this.
Unajua, ukimjua mtu dakika 2 huwa zinapita bila habari, lakini kama humjui mtu dakika 2 zinaonekana kama muda mrefu sana.
But when you don't know somebody, 2 minutes seems like a long time. Every night, we're going to spend 2 minutes talking to Jesus.
Kwa hiyo kila jioni tutatumia dakika 2 kumwomba Yesu.
And we're going to be asking him, Lord, be with me.
Yesu, uwe karibu nami, uwe karibu na familia yangu, fungua moyo wangu, nifanye kuwa rafiki wa Mungu.
Be with my family. Open up my heart. Make me a friend of God. Give me understanding. Change my life.
E Mungu, badilisha maisha yangu.
My brothers and sisters, if ever there was a time to get ready, it's now.
Kaka zangu na dada zangu, kama kuna wakati wa kuwa karibu na Mungu ni sasa.
Tonight, we're going to go into a subject that
Katika jioni ya leo tunaenda
and the final generation.
Swala halisi ama ishu halisi na kizazi cha mwisho.
What are we studying? The real issue and the final generation.
Ishu halisi na kizazi cha mwisho.
The devil doesn't want us to understand this, but we're going to study it tonight.
Shetani hapendi tuelewe hiki, na tunaenda kujifunza usiku wa leo.
But before we do, we're going to talk to God for just 2 minutes.
Sasa tunaenda kutumia dakika mbili, dakika ngapi?
How long?
Mbili, kuzungumza na Yesu.
Would you reverently kneel with me? We're going to forget this congregation.
Tunaenda kupiga magoti kwa kichwa na kuzungumza na Mungu, kila mmoja huko kwenye kiti chake.
And for 2 minutes, quietly in your seats, as we kneel down together, we're going to be pleading for God to do something for us and our families on this island that has never been done, that God will produce in us a change that we may know Jesus.
Tunaenda kumsihi Mungu aweze kufanya kitu katika kisiwa hiki ambacho hajawahi kufanya ndani ya mioyo yetu na familia zetu, afanye kitu ambacho tutaona mabadiliko.
Would you reverently kneel with me as we approach the Lord in prayer?
Unaweza kupiga magoti pamoja nami tunapomkaribia Bwana katika maombi.
Oh, come, he said, let us kneel down before the Lord our Maker.
Njooni pamoja, msogee.
It's amazing.
Ni ajabu kweli, wanadamu wanaweza kupiga magoti mbele za maraisi, lakini sisi tumepewa fursa ya kupiga magoti mbele za muumba wetu Mungu.
Man will kneel before kings, but God has given us the privilege to kneel before the Lord our Maker. Let us come and bow down before the Lord. In 2 minutes, we'll talk to the Lord, and after 2 minutes, we'll get into our subject, the real issue and the final generation.
Kwa dakika mbili tutazungumza na Mungu, na baada ya dakika mbili tutaenda kuanza somo letu linalosema ishu halisi na kizazi cha mwisho.
But forget this congregation and talk to Jesus.
Basi tuzungumze na Yesu.
Oh, Father, which art in heaven,
Baba yetu ketie juu mbinguni,
I plead with you tonight, dear God,
ninakusihi Bwana jioni ya leo
that you would open up our minds and hearts to Jesus Christ.
ya kwamba ufungue moyo wangu na akili yangu kwa Yesu Kristo.
I pray, dear Lord, that you remove every distraction.
Ninaomba Bwana utuondolee kila kitu kinachoweza kuvuruga usikivu, ili kwamba akili zetu zisizo na utulivu ziweze kutulizwa.
I pray, Lord, that talking mouths will be closed, that distracted minds will be focused. I pray, dear God, that you would do something that will cause Satan to tremble, that you will cause your name to be exalted, that you will cause your message to be heard, that you allow us to see, Lord, that if ever there was a time to get ready, that the time is now.
Ninakusihi Bwana ya kwamba ufanye kitu fulani kitakachomfanya shetani kutetemeka, ya kwamba ulifanye jina lako kuweza kuinuliwa, ya kwamba utafanya ujumbe wako kuweza kusikiwa. Tusaidie Bwana kwamba kama kuna muda ulikuwa wa kujiweka tayari, muda huo ni sasa.
That you will show us, dear God, that there is a real issue in these last days that we must understand and that we must focus our eyes on Jesus Christ.
Ukatuonyesha kwamba Bwana katika ulimwengu huu kuna swala halisi ambalo inatakiwa tujikite na kukaza macho yetu kwalo.
I plead, Lord, that you will remove me, Lord.
Ninakusihi Bwana uniondoe mimi, kwa maana mimi ni mzambi, mchafu na mnajisi na siyestahili.
I'm just a fickle, feeble, frail man, but Lord, you are strong, you are mighty.
Lakini wewe Bwana ni mwenye nguvu na muweza.
I pray that you will give us the presence and the power of your Holy Spirit.
Tunaomba Bwana utupatie ile nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu.
I pray, Lord, that you will allow us to hear clearly in our own hearts the message of Christ Jesus.
Ninakusihi Bwana uweze kutuonyesha wazi ujumbe wa Yesu Kristo.
Abide with us now, we pray.
Kaa ndani yetu Bwana, tunaomba, ondoa kila kitu kinachoweza kuondoa usikivu.
Remove every distraction and speak to us. For we ask it all in the worthy name of Jesus Christ.
Maana hayo yote tunaomba katika jina linalostahili la Yesu Kristo.
In Jesus' name,
Amina.
amen.
Amina.
If you will take your Bibles and turn to the book of Revelation chapter 7.
Ukichukua Biblia yako, nafungua Biblia katika kitabu cha Ufunuo 7.
If you will take your Bibles and turn to the last book of Revelation, Revelation chapter 7.
Ukifungua Biblia yako hata katika kitabu cha mwisho cha Ufunuo, kitabu cha Ufunuo sura ya 7, basi ufikapo hapo sema amina.
And when you get there, if you'll let me know by saying amen.
Ni Ufunuo 7, Ufunuo 7, kitabu cha Ufunuo 7.
We're turning to Revelation chapter 7, and when you get there, let me know by saying amen.
Ukifikapo hapo sema amina.
Now, my brothers and sisters, if we look at society today, you and I and this evening are living in a time of a gathering storm.
Kaka zangu na dada zangu, tunapotazama katika jamii, mimi na wewe, tunaona ya kwamba tunaishi katika kipindi cha dhoruba inayojikusanya.
That something is developing all around us.
kwamba kitu fulani kinaendelea kati yetu, na kama macho yetu yamekazwa katika matukio yanayokuja, tutaona ya kwamba mlipuko wa kijamii na wa kisiasa unakaribia kutokea, ya kwamba zama fulani inaandaliwa, inataka kulipuka kutoka kwa kila jamii, kila taifa ambalo liko katika sayari yetu ya dunia.
And that if our eyes are fixed on the events that are taking place around us, we can see that a social and political explosion is about to take place. That a crisis is developing on every continent and country that spans the globe of this place that we call Earth, that something is developing, and no matter which way you turn in society, if you look tonight, you can see that a crisis is developing.
Haijalishi ni njia gani unageukia, utaona ya kwamba kuna zahama inaendelea.
In fact, if you were to look tonight in Iran or Ukraine, you know what you would see developing?
Jioni ya leo hata ukitazama Ukraine na Iran, utagundua ya kwamba kuna mzozo mkubwa ambao unataka kuibuliwa na unaendelea.
A crisis. If you were to look tonight in Russia, you know what you would see developing? A crisis.
Ukitazama kule Urusi utaona kwamba kuna kitu kinaendelea, ni mzozo mkubwa.
If you were to look in any country of Europe tonight, you would see a crisis. I don't care what country you're looking in Africa or Asia, in the island in the United States of America, and right here, even in America Samoa, what we will be developing is a crisis.
Ukitazama nchi za Ulaya utaona mzozo pia unaibuka. Hata utaangalia Afrika, Asia, hata katika visiwa, hata hapa Amerika, hata katika visiwa vya Samoa utaona kuna zama ama mzozo unazaliwa hapa, unaendelea sasa.
You see, a crisis is coming more serious and severe than anything that we've ever witnessed.
Kuna zama mbaya inakuja yenye nguvu, iliyo serious, na Biblia inatuambia ya kwamba hatuko tayari kwa ajili ya hiyo.
And the Bible says we're not ready for this. In fact, in Revelation chapter 7, God saw in Revelation 7 a crisis developing, and every crisis, smaller crisis that we see, is leading toward the great and final crisis over the seal of God and the mark of the beast.
Hata hivyo imeandikwa katika Ufunuo 7, inasema Ufunuo 7 inatuambia kwamba kuna upepo ama dhoruba inaandaliwa, zama inaandaliwa. Tunapoona zama ndogo ndogo hizo zinapelekea ile zama kubwa zaidi, na zote zinatuelekeza kwenye mzozo mkubwa kati ya chapa ya mnyama na muhuri wa Mungu.
Notice what the Bible says in Revelation 7. I believe that John the Revelator saw our day in Bible prophecy.
Na huyu Yohana wa Ufunuo aliona siku zetu.
Look at Revelation 7, beginning in verse 1.
Au ukisoma Ufunuo 7 kuanzia fungu la kwanza, ufikapo hapo basi nijulishe kwa kusema amina.
When you get there, let me know by saying amen. Verse 1, let's see that together. What does the Bible say?
Ufunuo 7 kuanzia fungu la kwanza, Biblia inasemaje?
And after these things I saw four angels standing on the four corners of the earth.
Kisha nikaona malaika wanne wakisimama katika kila kona ya ulimwengu.
And notice what they're doing. What does the Bible say?
Na Biblia inasema wanafanya nini?
Holding the four winds of the earth, that the wind should not blow on the earth, nor on the sea, nor on any tree.
Wakizishikilia pepo nne za dunia zisivume, zisivume juu ya nchi wala bahari wala juu ya mti wowote mbichi.
The Bible paints a picture of four angels standing on the four corners of the earth.
Angalia hapa, Biblia inasema ya kwamba Yohana anaona picha ya malaika wanne kana kwamba wanazuia pepo nne zisivume.
The Bible says that they are holding back the wind. It would almost seem that these angels are trying to stop something from taking place, but these angels are actually commissioned to actually destroy the earth.
Inaonekana kana kwamba hawa malaika wanashikilia kitu fulani kisilipuke katika ulimwengu, na inaonekana pia kana kwamba hawa malaika wamepewa kazi ya kuangamiza ulimwengu.
When you read verse 2, you'll notice that. Notice verse 2 of Revelation 7.
Lakini ukisoma fungu la pili inaonekana kana kwamba wanazuiwa kwanza.
The Bible says,
Inasema, na nikaona malaika mwingine akitokea mawio ya jua, yani mashariki, si magharibi,
verse 2 says, and I saw another angel ascending not from the west, but from the east, having the seal of the living God.
mwenye muhuri ya Mungu aliye hai, akapiga kelele kuwaagiza wale malaika wanne waliopewa sio kuilinda dunia, bali kuiangamiza ama kuiharibu dunia.
And he cried with a loud voice to the four angels, to whom it was given to what? Not protect the earth. The Bible says, to whom it was given to what? Hurt the earth and the sea. They were supposed to let go of the wind.
Walitakiwa kuachilia zile pepo, maana na hizo pepo zinawakilisha machafuko, hizo pepo zinawakilisha vita, hizo pepo zinawakilisha umwagaji damu, hizo pepo zinawakilisha nini?
And those winds, if you see the Bible, represent strife. Those winds represent war. Those winds represent bloodshed. Those winds represent revolution and trouble. And so the Bible depicts in symbolic form a time of trouble and revolution getting ready to explode on the earth.
Mapinduzi na vurugu na mizozo. Kwa hiyo Biblia inawakilisha kwamba wakati wa taabu, wakati wa mapinduzi unataka kulipuka kwa dunia, na anatuambia isipokuwa tu ni kwa sababu ya malaika aliyetoka kwa Bwana mwenye muhuri wa Mungu aliye hai, anawastop, anawasimamisha hawa washikilie zile pepo zisivume kwanza.
And the Bible says that the whole earth would have been destroyed if it were not for the fact that an angel from the east with the seal of the living God stopped the destruction and holds it back. In fact, notice what the Bible says in verse 3. In Revelation 7 and verse 3, notice what the Bible says.
Hebu zingatia fungu la 3 katika Ufunuo 7 fungu la 3 inasema, naye akawaambia, msizuru nchi wala bahari wala miti wala miti mibichi mpaka tufanye nini?
It says, saying, hurt not the earth, neither the sea, nor the trees, until what? Till we have sealed the servants of our God where?
Hata tutakapomaliza kuwatia muhuri watumwa wa Mungu kwenye vipaji vya nyuso zao.
So the Bible says that the reason why the trouble has not started, that the reason why a crisis has not broken, is not because of homeland security, not because of our police, not because of our great ingenuity of the scientists and political leaders.
Sababu pekee ambapo dhoruba haijaripuka ni kwa sababu, sio kwa sababu ya ulinzi katika majumbani mwetu, si kwa sababu ya ulinzi wa polisi wetu, ama kwa sababu ya miundombinu ya usalama.
The only reason why trouble has not broken upon this earth, the Bible says, because God is holding it back because his people are not ready.
Hapana, wala sio siasa zetu. Sababu pekee kwa nini Mungu anazuia hili ni kwa sababu watumishi wake, watu wake hawako tayari.
God is trying to prepare us by putting a what?
Mungu anajaribu kutulinda kwa kuweka muhuri katika nini? Kwenye vipaji vya nyuso zetu.
Seal in our foreheads. Now, my brothers and sisters, that the only protection in these last days is the seal of God.
Kwa hiyo kaka zangu na dada zangu, hii inamaanisha ulinzi pekee kwetu ni muhuri wa Mungu, na kama tukipokea muhuri wa Mungu tuko salama.
If we get the seal of God, we're safe. If we don't get the seal of God,
Kama tutapokea muhuri wa Mungu tumepotea.
and it's amazing that the devil makes us believe things that the Bible doesn't say.
Na shetani anataka tuamini vitu ambavyo Biblia hata haisemi.
You know, sometimes we read sometimes that if we profess to be Christians, members of the Christian church, the Congregational Church, the Methodist Church, even the Seventh-day Church, that that's enough to save us in the last days.
Unajua kuna wakati huwa tunasomeana hapa kwamba tukiwa washirika wa kanisa, washiriki labda wa Methodisti au washiriki wa kanisa la Adventista wa Sabato kwenye vitabu, eti kwamba hiyo itatuweka salama katika siku za mwisho.
But the Bible does not teach that.
Lakini Biblia haitufundishi hivyo.
The Bible doesn't say just because we're Seventh-day Adventists, we're going to get the seal.
Biblia haifundishi kwamba kwa kuwa Wasabato basi tutakuwa salama.
No, the Bible says that the angels are only authorized to seal one class Who do angels seal according to Revelation 7?
Lakini Biblia inasema ya kwamba malaika Na watu pekee anawatia muhuri ni watu gani? Hebu soma hapa, inasema Ufunuo 7 fungu la 3 inasema ya kwamba usizuru nchi wala bahari wala miti wala majani mabichi mpaka tutakapomaliza kutia muhuri juu ya watumishi wa Mungu, watumwa wa Mungu.
Revelation 7 verse 3 says, sanctify not the earth, neither the sea nor the tree, till we have finished. What's the next three words? The what? Servants of our God. Question. In order to be saved, we must have this seal.
Biblia inasema ili tuweze kuokolewa lazima tupokee muhuri, na ili tupokee muhuri lazima tu, Biblia inasemaje?
And in order to get the seal, the Bible says that the only ones that get the seal, what are they called according to Revelation 7 verse 3?
Lazima tufanye nini?
They're called the what?
Biblia inataja kitu gani?
The what?
Inasema lazima tuwe servants, lazima tuwe watumwa ama watumishi wa Mungu.
The servant of who? I can't hear you. The servants of who?
Watumishi wa nani?
Now, my brothers and sisters, my question is, does it mean that you're servants just because you profess a religion?
Mungu. Kwa hiyo sasa hii Biblia haituambii kwamba kwa kuigiza kwa watumishi wa Mungu hivyo ndiko kwa watumwa wa Mungu. Hapana.
How do we know who the servants of God are? Go to the book of Romans.
Watumishi wa Mungu ni watu wa aina gani? Ni watumwa wa Mungu ni watu wa namna gani?
What book did I say?
Biblia acha ijieleze yenyewe.
You're going to Romans chapter 6. Go to Romans 6, and let's let the Bible explain itself.
Twende kwenye kitabu cha Warumi sura ya 6.
Now, I want you to understand what we're doing.
Biblia ieleze yenyewe.
The Bible says in the last days that trouble is going to break out.
Biblia inasema ya kwamba katika siku za mwisho wakati wa taabu unaenda kulipuka, na watu pekee ambao watanusurika katika wakati wa taabu ni wale tu wenye muhuri wa Mungu.
And the only ones that are going to go through this trouble, the time of trouble, are those that get the seal. And the only ones that get the seal are called the servants of God.
Na watu pekee wanaopokea muhuri wa Mungu ni wale wanaoitwa watumishi wa Mungu, watumwa wa Mungu.
And so in order to be saved and in the last days, we must be the servants of God.
Kwa hiyo ili tuweze kuokolewa katika siku hizi za mwisho lazima kwanza tuwe watumishi wa Mungu.
So we want to go through the scriptures now to find out who are the servants of God.
Sasa tunataka tuangalie maandiko, nini maana ya kuwa mtumwa wa Mungu.
My brothers and sisters, the Bible is very clear. Notice what the Bible says.
Biblia iko wazi sana. Mungu anawajua walio wake kwa kuzingatia fungu la 16, Warumi 6 fungu la 16.
God knows who are his based on verse 16. Romans 6 and verse 16. What does the Bible say in verse 16?
Biblia inasema fungu la 16, uko hapo sema amen.
You're there, amen? Let's read verse 16 together. What does the Bible say in Romans 6?
Biblia inasema katika fungu la 16 Warumi 6, Biblia inasema ya kwamba hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii, mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii, kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti, au kwamba ni utumishi wa utii uletao haki.
Know ye not that to whom ye yield yourselves servants to what? Obey. His servants you are whom ye obey, whether of sin unto death or of obedience unto righteousness. How does God know who are his servants? What does the Bible say? The Bible says, whoever you yield yourself servants to what?
Biblia inasema kwa nani? Biblia inasema kwamba kwake yeye unayejisalimisha kwake.
To what? I can't hear you. To what?
Inasema kwa nani? To him, kwake, kwake yeye.
I can't hear you. To what?
Unapojisalimisha kwa nani?
Heavenly Father, I pray that you'll break
Baba yetu wa mbinguni, nakusihi uvunje nguvu ya giza ambayo imeshikilia akili zetu, kutojali na kutokuwa watu wa pekee.
the hold that the devil will put upon our minds, the carelessness, the indifference.
Ninaomba Bwana uweze utuamshe na kuamsha matamanio yetu na kila kitu kabla hatujachelewa sana.
I pray that, Lord, you awaken within us a desire and an understanding that we can understand before it is too late. Please, dear God, alert us.
Tafadhali Bwana, ruhusu hili, tushawishi, tuguse katika jina la Yesu, amina.
Convict us. In Jesus' name, amen. I'm going to tell you something.
Ngoja niwaambie kitu.
The only way that we can be ready for the coming of the Lord, we must become like students in school.
Ili kujiweka tayari katika kipindi hiki, lazima tuwe kama wanafunzi tunapokuwa shule.
Like what?
Unapokuwa wapi?
Now, if we're in a school and the teacher asks a question, what does a teacher want when he asks a question?
Shuleni. Mwalimu akikuuliza swali huwa anataka nini?
What does he want?
Mwalimu huwa anataka nini anapokuuliza maswali huko darasani?
He wants an answer.
Anataka majibu, anataka mwitikio, anataka ushirikiano.
He wants a response. In fact, you know what I'm going to do? I see some men here. I'm going to get some elders.
Hapa nitaweka baadhi wazee wa kanisa.
I see an elder right here. I'm going to stretch the board in the back.
Nitaomba mzee wa kanisa mmoja asimame kule, na hakuna hata mmoja atakayeondoka kwenye jengo hili bila kujibu maswali.
And no one can leave this building until they start giving some answers. Amen. And someone says, oh, I get some answers.
Mtu fulani anasema nitakuwa na majibu mimi.
That's all right.
Okay, sawa, Mungu atukuzwe.
Now, my brothers and sisters, asks a question, they want You know that the better you respond, the better you can understand.
Kwa hiyo kaka zangu na dada zangu, mwalimu anapouliza swali anataka majibu, na kadri unavyojibu vizuri ndivyo unavyozidi kuelewa vizuri.
And so when I ask a question, I'm going to be listening for you to respond.
Na kwa hiyo ninapouliza maswali nitakuwa nasikiliza mwitikio wako.
In order to be saved in the last days, God wants us to have the what?
Kwa hiyo katika siku za mwisho, ili tuokolewe, tunahitaji nini? Muhuri wa Mungu.
Who gets the seal? Those who are the servants of God.
Ni akina nani wanapokea muhuri? Ni wale ambao ni watumishi wa nani?
Is everybody a servant of God?
Wa Mungu. Na je, kila mmoja ni mtumishi wa Mungu?
No. The Bible says, whoever you obey, that's whose servant you are.
Hapana. Maana Biblia imesema ya kwamba yule unayemtii ndiyo unakuwa mtumwa wake.
So if I obey myself, then I'm a servant of Satan.
Kama unatii nafsi yako, basi wewe ni mtumwa wa nafsi yako.
If I obey Satan, I'm a servant of Satan. But if I obey God, I'm a servant of God.
Wewe ukimtii shetani, unakuwa mtumwa wa shetani, na ukimtii Mungu, unakuwa mtumwa wa Mungu.
So my brothers and sisters, if I will not obey every command of God, will I receive the seal of God?
Kaka zangu na dada zangu, kama tusipozitii amri zote za Mungu, je, tutapokea muhuri wa Mungu?
Yes or no?
Ndiyo au sio?
You know right now that if God gives a command in diet, or in drinks, or in music, or in worship, or in living, if we are not willing to obey the commands of God, we will never receive the seal of God.
Kwa hiyo sasa Mungu anapotoa amri katika vyakula, katika mavazi, au katika mziki, au katika ibada, au katika maisha, na hatutaki kutii amri ya Mungu, basi hatutapokea muhuri wa Mungu.
God's servants are the ones that receive the seal.
Watumwa wa Mungu ndio wale watakaopokea muhuri wa Mungu.
And if we're going to receive the seal, we must be obedient to every command that God gives us in the Bible and in the spirit of prophecy.
Tunatakiwa kuwa watii kwa kila amri ambayo tumepewa kwenye Biblia na roho ya unabii.
Now, my brothers and sisters, well, what does it take to obey the commandments of God?
Kwa hiyo kaka zangu na dada zangu, mtu mmoja anaweza kuuliza inagharimu kiasi gani kuweza kutii kila amri za Mungu?
It only takes one thing: love.
Ndugu yangu, inagharimu kitu kimoja tu, upendo, love.
The Bible says, if you love me, you'll do what?
Biblia inasema mkinipenda mtazishika amri zangu.
Keep my commandments. Every command that God gives us is based on love.
Kila amri ambayo Mungu anatupa imejikita katika upendo.
And my brothers and sisters, in these last days,
Kaka zangu na dada zangu, katika siku
Real issue. I want you to see for yourself that there's a real issue that Satan is trying to keep us back from.
Nataka mjionee wenyewe katika skrini ya kwamba kuna ishu halisi ambayo shetani anataka tuiache.
In fact, in Ministry of Healing, page 451, notice what the prophet says.
Hata hivyo, katika kitabu cha huduma ya uponyaji ukurasa wa 453 inasema, angalia hapa roho ya unabii inavyosema.
Let's read that together. It says, more clearly than we do, we need to understand what's the next two words?
Inasema, na zaidi ya vile tunafanya, tunapaswa kuelewa mambo halisi yaliyo mbele yetu.
The issue that's You see, the devil doesn't want us to understand what the issues really are.
The real issue, issue halisi zilizo mbele yetu.
The devil doesn't want us to understand what the real issues are, but it says we must understand the issue at stake and the great conflict in which we're engaged.
Au nitumie neno mambo ya msingi. Shetani hataki tujue mambo ya msingi yaliyoko mbele yetu.
We need to understand more fully the value of the truths of the Word of God and the danger of allowing our minds to be what?
Anasema tunatakiwa kuelewa kikamilifu uthamani wa kweli za neno la Mungu na hatari ya kuruhusu akili zetu kuhamishwa.
What is that verb?
Nini maana ya neno kuhamishwa? Unakuja kanisani kama hivi, alafu shetani anajaribu kukuhamisha mawazo yako.
You come into a church like this and the devil will try to It says we cannot allow our minds to be diverted from what?
Kuna hatari ya kuruhusu mawazo yetu kuhamishwa kutoka kwenye mambo ya msingi. Sasa jambo la msingi ni lipi?
Well, what is the real issue?
Hebu angalia hapa kwenye kizazi cha mwisho.
Notice what the Bible says. In Medical Ministry, Inspiration tells us exactly what that is.
Kitabu kinaitwa Medical Ministry, uvuvio unatuambia maneno haya.
Inspiration tells us in Medical Ministry, page 93, it says, let us put on every piece of the Christian life and steadfastly resist the enemy.
Medical Ministry ukurasa wa 93 aya ya 6 inasema, hebu na tuvae kila silaha ya Mkristo na kwa uimara tumpinge adui.
Satan is by no means what?
Maana shetani hajalala hata kidogo.
Now, the devil will put us to sleep, but the devil's not sleeping.
Unajua shetani anatuweka si tulale, lakini yeye hajawahi kulala.
He's wide awake. It says, Satan is by no means asleep.
Inasema shetani hajalala kwa namna yoyote.
He is wide awake and is playing the game of life on the souls of the people of God.
Yuko macho sana na anacheza mchezo wa maisha juu ya watu wa Mungu.
He will come to them with flattery of all kinds in the hope of leading them to swerve from their allegiance.
Atakuja miongoni mwao akiwa na madanganyo ya kila aina, akiwa na matumaini ya kutuswaga katika udumavu.
He desires to call their attention
Anataka nia yake ni kutuhamisha usikivu wetu kutoka kwenye nini?
from the real issues to what?
Kwenye mambo ya msingi kwenda kwenye nadharia za uongo.
So the devil does not want us to understand what the real issue is.
Unajua shetani hataki tuelewe jambo la msingi, yani issue halisi.
In fact, the devil will send us smoke.
Unajua anaweza akatupatia moshi kwenye macho.
You know, in the last General Conference session in 2015, every person in the General Conference session, it seemed like, was worried about one thing.
Unakumbuka kwenye session ya General Conference, unakumbuka mwaka 2015 shetani alileta ajenda ya kuweka mikono wachungaji wa kike badala ya kuangalia issue za msingi.
You know what everybody in the world was looking at? Women ordination. Am I right or wrong? Women's ordination was talk. Everybody, what about women's ordination?
Kila mmoja alibaki kuhangaika.
Let me tell you something.
Kwa nini kuhusu kuweka mikono wachungaji wa kike?
That was what I Do you know that while women's ordination was being set up in June, something took place in July?
Lakini niwaambie, hiyo ilikuwa ni moshi kwenye macho. Kuna jambo la msingi lilikuwa linaendelea mwezi ule ule, nitaenda kuwaonyesha.
What really took place. Then, brothers and sisters, just a few months later, in 2015, the Pope came to America for the first time, and that wasn't even talked about at the General Conference.
Kaka zangu na dada zangu, mwezi ule ule, miezi michache baadaye tuliona Papa akiwa ameenda Marekani kwa mara ya kwanza, na hilo halikujadiliwa hata kwenye General Conference.
What's amazing is the devil can divert us from the real issue to something that has nothing to do with the salvation of souls.
Yaani shetani amekuwa akifanya mchezo wa kuhamisha mawazo yetu ili kutuletea mambo yasiyo na maana hata kwenye wokovu.
My brothers and sisters, in these last days, we must understand for ourselves that nothing is more important than studying in this last generation what the real issue is.
Kaka zangu na dada zangu, katika kizazi hiki cha mwisho tunahitaji kujua sana na kujifunza kwa ajili yetu wenyewe katika kizazi hiki cha mwisho nini jambo la msingi ambalo tunatakiwa kulielewa.
In fact, you know what the real issue really is?
Hivi niwaulize, unafikiri jambo halisi ni lipi?
Someone says, I thought the real issue was drums. That's not the real issue.
Mwingine atasema nilifikiri jambo halisi ni mambo ya ngoma kanisani.
I thought the real issue was revival. That's not the real issue.
Mwingine atasema nilizani jambo halisi ni ibada.
Someone said, I thought the real issue was worship. You want to find out that's not the real issue. The question is, what is the real issue?
Na waambia hiyo siyo ile ishu halisi. Sasa swali, ishu halisi ni nini?
Do you want to know? Yes or no? Now, I was getting ready to tell you, but I want you to see it in your Bible for yourself.
Mnataka kuijua? Na nilikuwa nakaribia kuambia, lakini nataka muione kwenye Biblia nyinyi wenyewe.
Go to the book of Luke. What book did I say?
Kitabu gani nasema? Luka 21.
You go to the book of Luke chapter 21.
Luka 21, kitabu cha Luka 21, twende.
Go to the book of Luke chapter 21, and when you get there, let me know by saying amen.
Ufikapo hapo basi nijulishe kwa kusema amen.
The book of Luke chapter 21, and when you get there, let me know by saying amen.
Luka 21, unapofika hapo basi sema amina.
Look at Luke chapter 21, beginning in verse 25.
Kuanzia fungu la 25, ninataka mjionee nyinyi wenyewe.
I want you to see for yourself what the real issue really is.
Luka 21 kuanzia fungu la 25, hebu tusome wote pamoja.
Luke chapter 21, beginning in verse 25. Let's read that together.
Wote tutazame katika fungu la 25.
Notice what the Bible says in verse 25.
Mko hapo?
Are you there, amen?
Sema amina.
Let's read verse 25. What does the Bible say?
Mmefika hapo, tunaweza kusoma pamoja.
It says, and there shall be what?
Na kutakuwa na ishara katika jua.
Sign. Where? In the sun. Has it taken place?
Je, imeshatimia au bado?
Yes or no? Already happened. And in the moon.
Tayari.
Has it taken place?
Na ishara katika mwezi imeshatokea au bado?
Yes or no? Yes. And in the stars.
Tayari.
And upon the earth, distress of many tribes with perplexity.
Na katika nyota imeshatokea au bado?
The sea and the waves roar.
Tayari. Na mawimbi katika bahari.
Men saw failing them for fear, and for looking after those things which are coming on the earth.
Na nikaona mioyo ya watu ikizimia kwa sababu ya hofu, kwa kuyaona mambo hayo yaliyokuwa yakija juu ya dunia yote.
Yes, for the powers of heaven shall be shaken. Verse 27 says, and then shall they see the Son of Man coming in a cloud with power and great glory.
Fungu la 27 inasema, na kisha watamuona mwana wa Adamu akija katika mawingu ya mbingu katika utukufu na uweza mkuu.
All of these are signs concerning the last days, but when these signs take place, then verse 28 says, let's look at verse 28 very clearly.
Mambo haya yote ni ishara za siku za mwisho, na wakati atakapokuwa yakitokea, Biblia inasema katika fungu la 28, fungu la 28 linasema, wakati mambo haya mtakapoyaona yameanza kutokea, hii inazungumzia mwanzo wa ule mwisho.
What does verse 28 say? It says, and when these things, what's the next word? Not then, we're talking about the beginning of the end. When these things what? Begin to come to pass, don't look
Mtakapoanza kuyaona yakitokea,
Look at the Bible.
Au tazama juu.
The Bible says what? Then what?
Mtazame juu, inueni vichwa vyenu.
Then look up and lift up your head.
Biblia inasema tazameni juu na inueni vichwa vyenu, mkijua ya kuwa wokovu wenu, ukombozi wenu u karibu.
Why? For your redemption does what? We're going to find, brothers and sisters, that the real issue centers in the plan of redemption.
Kaka zangu na dada zangu, tunaenda kuona ya kwamba real issue halisi imejikita katika mpango wa ukombozi.
Can we say that together?
Tunaenda kuona hilo pamoja.
The real issue centers where? In the plan of redemption.
Haya, tuseme pamoja kwamba issue halisi imejikita katika mpango wa ukombozi.
I can hear it. All of us can say it together. What is it? What is it? What is the real issue in the what?
Tunaelewana pamoja?
Plan of redemption. Now someone says, plan of redemption, everybody understands that.
Mtu mwingine atasema ya kwamba kila mtu mbona anafahamu habari ya ukombozi, maana takwimu zinaonyesha katika kisiwa hiki cha Samoa ya kwamba 98% ni Wakristo.
In fact, you know that right now in the day in the Samoan Island, you know that the statistics show that 98% of Samoa is Christian. 98%. You have very few islands that have that much percentage as Christians.
99% wanadai kuwa ni Wakristo hapa Samoa. Na tunaona ya kwamba hiyo ni asilimia kubwa sana kwa Wakristo.
On the American Samoa, 98% of American Samoa are Christian.
99% ya American Samoa ni Wakristo.
You know the majority of the Christians on Samoa are called Congregationalists, or the Congregational Baptists.
Na asilimia kubwa ya watu wa Samoa ni wako kwenye makanisa ya kizehebu, na wengine wako katika Wamamon, wengine wako katika Methodist.
Then you have the Mormons. Then you have the Methodists. Seventh Adventists represent less than 3% of the population of Christians on this island.
Lakini Waadventista wa Sabato ni chini ya 3% ya watu wote waliopo katika kisiwa hiki cha Samoa.
And do you know that if you ask any Christian, they will tell you they understand the plan of redemption.
Na Wakristo wachache tu ndio watakwambia kwamba tunaelewa kuhusu mpango wa ukombozi.
In fact, most Christians, though, if you really talk to them, they will show you they don't understand.
Lakini hata hivyo nakwambia, Wakristo wengi ukiwauliza watakuonyesha kwamba hawajui chochote kuhusu mpango wa ukombozi.
How do I know? You ask anybody about the plan of redemption.
Mimi nakwambia twende tukajaribu, waulize kama wanaelewa.
You ask, you know me, go ask now. When did the plan of redemption end?
Waulize mpango wa ukombozi ulianza wapi na uliishia wapi.
You know what every Christian will tell you?
Wakristo wengi watakwambia uliishia mwaka 31 AD wakati Yesu Kristo alipokufa msalabani.
It ended in 31 AD when Jesus died on the cross. He said, it is what?
Watakwambia kwa sababu Yesu alisema pale msalabani imekwisha.
They will say that was the end of the plan of redemption. And the sad thing is that if you today, most they will tell you the same thing that every other Christian says.
Kwa watakwambia mpango wa ukombozi uliishia pale. Hata wengi wa Waadventista wa Sabato ukiwauliza watakwambia kile kile ambacho Wakristo wale wanasema, kwa sababu tumepoteza utambulisho wetu wa kipekee.
And you know why? Because we have lost our distinctive identity. But Jesus himself tells you that's not true. How do I know?
Yesu Kristo mwenyewe anakwambia sio hivyo.
Jesus said that when you see the signs, not only the beginning of time, when you see the signs of the end of time, he said, then you look up, because then your redemption is not coming to an end 2,000 years ago.
Najuaje? Maana tumesoma kwenye Luka tunaambiwa kwamba tunapoona zile ishara za siku za mwisho, Yesu anatuambia tutazame juu, tuinue vichwa vyetu na tujue ya kwamba ukombozi wetu u karibu.
He said, then your redemption in the last days is drawing what?
Si kwamba umeisha, u karibu, yani unakaribia mwisho.
What does nigh mean? In other words, the Bible is saying at the end of time, in the last days, that redemption is not over.
Hivyo ndivyo Biblia inatuambia kwamba katika siku za mwisho ni kwamba ukombozi wetu sio kwamba umekamilika, bali ndio unakaribia karibu na karibu zaidi.
Redemption is getting closer and closer, but we're still in the plan of redemption. So my brothers and sisters, if we do not understand that plan of redemption, we cannot understand what the real issue really is.
Kwa hiyo kaka zangu na dada zangu, kama hatuelewi mpango wa ukombozi, hatuwezi kuelewa ishu halisi ama jambo halisi lilivyo.
In fact, we will find, brothers and sisters, that that real issue centers on the plan of redemption.
Tutagundua kaka zangu na dada zangu ya kwamba ishu halisi imejikita, imejengwa katika mpango wa ukombozi, na Mungu ametupa kitu fulani katika mpango wa ukombozi, na Mungu anataka tuelewe kwa ajili ya nafsi zetu wenyewe, kwa sababu wokovu wetu wa milele umejikita katika mpango wa ukombozi.
God has given us something to understand that plan of redemption so that we can understand it for ourselves. Why? Because our eternal salvation lies in the plan of redemption. This is where Jesus saves us. This is how he brings us into eternal salvation.
Hivi ndivyo Yesu anatuleta katika wokovu wa milele, maana wokovu wetu na hatima yetu ya milele imejikita katika mpango wa ukombozi.
Our eternal destiny centers in the plan of redemption. Question: what has God given us to make sure that we understand the plan of redemption?
Mungu ametupatia nini ili kuhakikisha kwamba tunaelewa mpango wa ukombozi?
He's given us something called the Bible.
Mungu ametupatia kitu fulani kinaitwa Biblia.
The what?
Nini?
The Bible. In fact, go to 2 Timothy chapter 3.
Bible, Biblia. Hebu twende katika Timotheo wa pili sura ya 3.
Let's go to 2 Timothy 3. See, I don't think that you and I understand how powerful the Bible really is.
Ni lazima mimi na wewe tuweze kuelewa ni ina nguvu kiasi gani kuelewa hii Biblia.
See, that Bible is like no other book in the universe.
Biblia inajua kwamba ni kitabu kikuu kuliko vitabu vyote ulimwenguni.
The creative energy that made the world is in that Bible. That's why everything Jesus said, it was always, it is written, it is written.
Ndiyo maana Yesu alipokuwa duniani alikuwa kila kitu akizungumza anasema imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa.
He said that man should not live by bread alone, but by every word that does what?
Yaani anasema mtu ataishi kwa kila neno lililotoka kwenye pumzi ya Mungu.
Proceeds out of the mouth of God. God understood the power of the Bible.
Mungu anaelewa nguvu iliyoko katika maandiko.
In fact, go to 2 Timothy chapter 3 and notice what the Bible says.
Hata hivyo, hebu twende katika Timotheo wa pili sura ya 3 tuone Biblia inasemaje.
And when you get there, let me know by saying amen.
Ufikapo hapo sema amen. Kaka zangu na dada zangu, unajua maudhui yote ya Biblia yamejikita katika mpango wa ukombozi.
Brothers and sisters, that the central theme of the Bible is the plan of redemption. Look at what 2 Timothy 3 says.
Timotheo wa pili sura ya 3 inasema, ufikapo pale sema amina.
When you get there, let's say that together. 2 Timothy chapter 3, beginning in verse 15.
Tukianza fungu la 15.
What does the Bible say in verse 15?
Biblia inasema nini?
The Bible says, verse 15, you there, amen?
Fungu la 15. Uko hapo sema amina.
What does it say in verse 15?
Biblia katika fungu la 15 Timotheo wa pili sura ya 3
What does the Bible say? It says, and that from a child thou hast known the what?
inasema ya kwamba na tangu kwa kuwa na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu.
Can our children understand this? Yes or no?
Hivi kumbe hata mtoto anaweza kuelewa hili.
This is why I said, if you have children, don't let them down If I had a child, I'll make sure they're I will make sure they have their Bibles up.
Na niliwauliza kama mko na watoto na mmewacha huko nje, Mimi ningependa ya kwamba watoto tungewaleta hapa, wawe na Biblia zao hapa, ili kwamba waweze kuelewa mambo haya.
I will make sure that we give them some devotions here. And we will give the children everything of the devil, but not how is it that someone says, they understand this?
Maana tunaweza kuwapa watoto wetu mambo yote ya shetani, lakini kwenye mambo haya mnasema watoto hawawezi kuyaelewa.
Well, tell me something.
Ngoja nikuulize swali.
When you have a problem with your cell phone, who do you go to?
Ukiwa na tatizo na simu yako, huwa unaenda kumuuliza nani?
When you have a problem with your DVD player, who do you go to?
Unapopata tatizo kwenye deki yako ya DVD, huwa unaenda kumuuliza nani?
Your child. When you have a problem with any technology today, you go to the child, and the child shows you how to use it.
Katika ulimwengu wa teknolojia leo, unapopata tatizo la kiteknolojia, unaenda kwa mtoto na mtoto anakuonyesha tatizo la kwenye DVD na deki zako.
How in the world can the devil show the child how to use electronic technology, and the Holy Spirit can't show the child how to use the Bible?
Inawezekanaje roho wa shetani anaweza kuwafundisha watoto kujua kutumia teknolojia, alafu roho wa Mungu ashindwe kuwafundisha watoto kutumia Biblia zao?
We can deceive our children to understand this. The devil does not want our children to understand because he understands that when a child knows this, they love this.
Shetani hataki watoto wetu waelewe hili kwa sababu anajua watoto wakielewa watalipenda.
You see, the Bible says in 2 Timothy 3, and that from
Unaona Biblia katika Timotheo wa pili sura ya 3 fungu la 15 inasema, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu.
thou hast known the Holy Scriptures, which are able to make thee wise unto what? So what is the purpose of the Holy Scriptures? The purpose of the Scriptures is to make us wise unto what?
Kwa hiyo makusudi ya maandiko ni nini? Ni kutupatia hekima hata tupate wokovu.
Salvation.
Na huo ndio wokovu ambao alipewa nani?
That salvation that is given to man, Christ Jesus.
Mwanadamu Kristo Yesu.
I want to ask you a question.
Na ngoja nikwambie kitu, niwaulize, huu ni wokovu kutoka kwa nani?
Salvation from what? Salvation from what? What are we being saved from?
Wokovu kutoka kwa nani?
The Bible says they shall call his name Jesus, for he shall save his people what?
Wanamuita Yesu Kristo. Maana Biblia inasema na atazaliwa mtoto, mtoto ambaye jina lake ataitwa Yesu, maana atawaokoa watu wake kutoka dhambini.
From their what? So what are we being saved from? Talk to me.
Kaka zangu na dada zangu, najua pasingekuwa na dhambi kusingekuwa kunahitajika Biblia jamani.
Now, brothers and sisters, that if there was no sin, there would have been no need of a Bible. The reason why God gave us a Bible was because of salvation from sin.
Sababu kwa nini Mungu alitupatia Biblia ni kwa sababu anataka tuokolewe kutoka dhambini.
And so no scripture, no sin, no Bible.
Kwa hiyo hapana maandiko, yani pasipo dhambi pasingekuwa na Biblia.
And so if we're going to understand the understanding of sin and salvation and redemption, if we're going to understand the scripture, we must get into it and understand this book we call the Bible.
Kwa hiyo kama tukipata ufahamu wa dhambi na ufahamu wa wokovu na ukombozi na kuyaelewa maandiko, basi lazima tuingie ndani.
There's nothing like this book.
Unajua kaka zangu na dada zangu, hakuna kitabu kingine kama Biblia.
You see, brothers and sisters, how many words, words last night, how many words in this thing called the Bible?
Na hata niliwaambia jana, niliwaambia kuna maneno mangapi kwenye Biblia ili tuyaelewe hayo maneno, kwa maana vinginevyo tuelewe Biblia, la sivyo hatutaelewa ukombozi.
Because you got it. Unless you understand the Bible, we'll never understand the plan of redemption. It's different to understand redemption. How many words in this Bible?
Kuna maneno mangapi katika kitabu hiki cha Biblia? King James tulisema ni maneno 783,135.
783,137.
Kuna mafungu mangapi katika hii Biblia?
783,137. How many texts in this Bible?
Mafungu 31,102.
102 texts. How many chapters?
Kuna sura ngapi katika Biblia?
1,189. How many books?
1289. Vitabu vingapi?
66. How many in the Old Testament?
66.
Talk to me. How many books in the Old Testament?
Vitabu vingapi katika Agano la Kale? 39. Zungumza nami.
How many books in the New Testament?
Agano Jipya vitabu vingapi?
27. How many books altogether?
27.
66.
Vitabu vingapi jumla?
How many testaments?
66.
2.
Maagano mangapi?
Old Testament, New Testament.
Mawili.
How many men wrote this book?
Wanaume wangapi waliandika hii Biblia?
Over 40 different men.
Zaidi ya wanaume 40 waliandika.
How long did it take? Over 1,500 years.
Iliandikwa kwa miaka mingapi? Zaidi ya miaka 1500.
All written down. But all of it has one central theme.
Na ina maudhui mangapi? Ni maudhui mamoja tu.
And that one central theme is the plan of
Katika Biblia nzima kuna maudhui moja, ni mpango wa ukombozi.
You see, we've got to understand this Bible.
Tunapaswa kuielewa Biblia hii, maana shetani hataki tuielewe kwa sababu anajua ya kwamba tukielewa
It's the greatest book in the universe. The devil does not want us to study the Bible. The Bible, it will change our lives.
Biblia itabadilisha mioyo yetu na maisha yetu.
The Bible says that you will be able to see from the engrafted word that is able to save our soul.
Maana ndiyo maneno pekee yaliyoandikwa yenye uwezo wa kutuokoa nafsi zetu.
And this is why the devil hates the Bible.
Ndio maana shetani anafanya kila jitihada ya kuleta magame ya video, analeta television, michezo mbalimbali, ili kwamba tusipate muda wa kutumia katika kusoma neno la Mungu.
He's developed video games and television to keep us so busy in all these things that we have no time to spend in the lovely word of Jesus Christ. But brothers and sisters, God has given us that wonderful word.
Hata hivyo Mungu ametupatia neno la Mungu tupate kulifahamu.
In fact, we're told that what God has given us to understand the plan of redemption is the Bible.
La ajabu sana. Na Mungu ametupatia sisi kufahamu mpango wa ukombozi kupitia Biblia.
That's the central theme.
Hebu angalia hapa, roho ya unabii inasemaje?
Look at what the prophet says in the book Education, page 125 and 126, one of the most powerful quotations on this point.
Anasema dhamira yake ya kitovu cha dhamira ya ukombozi ni nini? Katika Education ukurasa wa 125 na 26 inasema maudhui yaliyo makuu ama kitovu cha maudhui ya Biblia ni ambayo ni yamejumuisha maudhui yote ya kila kitabu, ni maudhui yanayoitwa mpango wa ukombozi.
He says, the central theme of the Bible, the theme about which every other in the whole book clusters is what? The redemption. So the central theme of the Bible is the plan of redemption. What does central mean? What does that mean?
Nini maana ya kitovu cha maudhui?
It's the middle.
Maudhui kitovu cha Biblia inamaanisha nini?
It's the center. It's the main thing. So from Genesis to Revelation, it's all about one thing, the plan of redemption.
Cha katikati, yani ambacho ndiyo jumla ama kikuu zaidi.
That's the real issue. Now, brothers and sisters, it says it is the redemption plan, the restoration in the human soul of the image of God.
Kaka zangu na dada zangu, inasema ni mpango wa ukombozi, urejeshwaji wa sura ya Mungu katika roho ya mwanadamu, kutoka kwenye tamko la kwanza lenye tumaini ambalo lilitajwa wapi?
From the first intimation of hope in the sentence pronounced where?
Eden, ambapo Mungu alitamka tumaini la kwanza kwa wanadamu, tamko ambalo liliwapa wanadamu tumaini la mpango wa ukombozi.
Now, when was the first time that God gave man the hope of the plan of redemption? It was in the Garden of Eden in Genesis 1.
Anybody know what Genesis 3:15 says?
Katika Mwanzo 3:15.
What does Genesis 3:15 say? What does it say?
Fungua Mwanzo 3:15 inasemaje?
Come on, you guys open.
Fungua tusome. Kama unafahamu soma.
Talk to me. What does it say? Genesis 3:15. If you don't know, turn there.
Kama hujui fungua Biblia yako hapo.
Genesis 3:15. What does it say?
Fungua pale tuangalie.
It says, I will put what?
Tamko linasema, tazama nitaweka uadui kati yako wewe nyoka na mwanamke huyu, na kati ya uzao wako na uzao wa mwanamke huyu.
Enmity between thee and the woman, between thy seed and the person. It shall do what? Bruise thy head, and thou shalt bruise his what?
Watakuponda kichwa nawe utawaponda kisigino.
That was the first of hope.
Hilo lilikuwa ni tamko la kwanza la uingiliaji wenye tumaini kwa mwanadamu.
Now, when you read the Spirit of prophecy, don't just read it.
Sasa hiyo ndiyo roho ya unabii.
Now, it says, question, what does intimation actually mean?
Sasa nataka niwaulize swali. Nini maana ya neno uingiliaji kati wa Mungu wenye tumaini?
What is an intimation anyway? If you were to look up the word intimation means,
Kama tukiangalia katika dictionary maana ya neno intimation, uingiliaji kati, utaambiwa ni hint ama ni pendekezo.
it doesn't actually tell you what it is. It's a suggestion. It's a hint. It's almost like me saying, you know, I like certain types of fruit.
Pendekezo la wokovu. Kwa mfano, unajua ninapendelea matunda fulani.
Now, I don't know if you know, but my favorite fruit is coconut.
Unajua tunda langu pendwa sio nazi.
You know what my favorite fruit is?
Tunda langu pendwa sio nazi.
I love coconuts.
Tunda langu pendwa ni, ndiyo napenda pineapple, lakini tunda langu pendwa ni embe.
But my favorite fruit, no, it's not even pineapple. I love pineapples. But my favorite fruit is mango. You like mangoes?
Mnapenda maembe?
Now, my brothers and sisters, what if I wanted a mango and I hinted you?
Sasa kwa mfano nimependa maembe, alafu nataka na wewe uyapende.
I didn't say I really like mango, but I said, you know, I like mango.
Mimi nitasema unajua ninapenda maembe.
What would I be doing? I would be giving you a what?
Hapo inakuwa natoa pendekezo, intimation, uingiliaji kati, ili na wewe upende nini?
Intimation. I was doing what? Hinting to you. So my brothers and sisters, in Genesis 3:15, that was the first time that God gave an intimation.
Maembe. Kwa hiyo katika Mwanzo 3:15, hiyo ndio kwa mara ya kwanza ilikuwa ni sentensi yenye tumaini ama ya uingiliaji kati wa Mungu ama pendekezo.
He hinted that there was a redemption. Do you know that before Genesis 3:15, man thought he was lost?
Na unajua kwamba kabla ya Mwanzo 3:15 wanadamu walijua wamepotea.
The Bible says, remember, Jesus said that he gave them a tree in the midst of the garden called the tree of knowledge of what?
Maana tamko la kwanza lilikuwa ni kwamba mkila mti wa ujuzi wa mema na mabaya hakika mtakufa.
Good and evil. And he said, the day that you eat thereof, you shall surely what?
Kwa hiyo hapakuwa na tamko jingine lenye matumaini kabla.
You know that when Adam and Eve ate from the fruit of the knowledge of good and evil, they should have died when?
Unajua ya kwamba Eva alipokula matunda yale, alipokula ile tunda alitakiwa kufa pale pale.
It was the devil that said, you shall not surely what?
Maana ni shetani ndiye aliyesema kwamba hakika hamtakufa.
Question, why did they not die immediately?
Na lakini kwa nini hawakufa pale pale?
You know, we're told that the moment that there was sin, there was a Savior.
Tunaambiwa ya kwamba kabla ya dhambi kuwepo kulikuwa na Mwokozi.
He was the lamb slain from the what?
Maana Biblia inasema ya kwamba tulikuwa na mwanakondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu.
Foundation of the world. That's the plan of redemption. Now, Adam and Eve didn't know anything about that plan.
Unajua kwamba Adam na Eva hawakujua kuhusu huo mpango, na wakati wametenda dhambi, malaika wote waliacha hata kupiga vinubi vyao.
You know that we're told in this scripture that when Adam and Eve sinned, that every angel in heaven stopped playing the part. That Adam and Eve thought that they were lost forever.
Kwa hiyo walivyotenda dhambi walijua wamepotea milele, walijua hakuna wokovu tena, walijua wanaenda kufa papo kwa hapo.
They hid themselves from God. They thought there was no hope. They thought that they were going to die instantly. But in Genesis 3:15, for the first time they heard that someone was going to come to this earth that was going to fight the sin.
Lakini katika Mwanzo 3:15 kwa mara ya kwanza walisikia kwamba mtu fulani anakuja ambaye atakuja kumgonga shetani kichwa.
There was going to become a great conflict.
Mwanamke alijua kwamba atakuwa katika pambano, lakini katika pambano atagongwa kisigino, ataumizwa.
He's going to be hurt, but he's going to end up defeating the serpent, and Eden lost will become Eden restored.
Lakini bado tunaona kwamba Edeni iliyopotea itakuwa Edeni iliyorejeshwa tena.
I say praise God for the plan of redemption. What do you say? I want to teach you a phrase right now.
Au mnasemaje?
We're going to say it again and again throughout this week.
Nasikia mlikuwa mnaogopa hata sasa.
You see, there's something about the plan of redemption.
Kila jioni tutaendelea kujifunza kitu fulani kuhusiana na mpango wa ukombozi kwa ndani.
The beauty of the plan reveals the beauty of the man.
Mpango wa ukombozi unafunua uzuri wa mwanadamu Yesu Kristo.
What did I say? The beauty of the plan reveals the beauty of the man.
Uzuri wa mpango wa ukombozi unafunua uzuri wa mwanadamu Yesu Kristo.
I like that. You like that? Let's say it together. The beauty of the reveals the beauty of the, you see, Jesus and the devil does not want us to see the beauty of Jesus.
Haya, tuseme pamoja, uzuri wa mpango ufunua uzuri wa huyu mtu, yaani Yesu. Unajua shetani hataki tupate kujua uzuri wa Yesu, kwa sababu tukijua uzuri wa Yesu, dhambi itapoteza nguvu yake ya usumaku.
Once we behold the beauty of Jesus, sin loses its attraction. It loses power. Jesus is beautiful, and so the beauty of the plan reveals the beauty of the, and that plan of redemption is the central The first intimation was given us in Genesis 3:15.
Kwa hiyo Yesu ni mzuri, na uzuri wa mpango ufunua uzuri wa huyu mtu Yesu. Na mpango wa ukombozi ndiyo maudhui yakinifu ya maandiko, na tamko la kwanza la uingiliaji kati liliwekwa kwenye Mwanzo 3:15, na hata katika ahadi ya mwisho ya utukufu katika Ufunuo 22, Ufunuo 22 fungu la 4 nasema ya kwamba wataona uso wake na jina lake litakuwa katika vipaji vyao vya nyuso.
It says, from the first intimation of hope, and the sentence pronounced in Eden, to the last glorious promise of the Revelation. What was that last promise? Revelation 22, verse 4. What did the promise say? What? See his face, and his name shall be where? In their foreheads. Now, my brothers and sisters, it says the burden of how many books?
Kwa hiyo kaka zangu na dada zangu, mzigo ulioko katika kila kitabu, kila sura, kila fungu la Biblia ni kufunuliwa kwa mpango wa ukombozi wa mwanadamu.
Every book and every passage of the Bible is the unfolding of this wondrous thing. What wondrous thing? The plan of
Ni kitu kimoja kikubwa, mpango wa ukombozi.
man's deliverance. The power of God will give us the victory through our Lord, who?
Uweza wa Mungu utatupatia sisi ushindi kupitia Bwana wetu nani?
Jesus Christ.
Yesu Kristo.
He who grasps the word, this thought.
Yeye awezaye kuyashika, yeye awezaye kulishika.
Now I want to ask you a question before we read on. I want Gather this It says, he who grasps this thought.
Wazo hili inasema, Biblia inasema wazo, sio mawazo. Wazo moja. Wazo gani?
Thought. It didn't say thoughts.
Haisemi mawazo, inasema wazo moja.
It says he who grasps this thought.
Ni wazo gani?
One thought that we must understand that becomes the key to us in our entire study.
Ni wazo gani ambalo linakuwa ufunguo ambalo tukishika hilo?
What thought was it just talking about here?
Ni wazo gani hapa anazungumzia?
What did it say that we must understand in order to have this key that can unlock the Bible?
Angalia, anasema kama tukiwa na funguo hiyo tunaweza kuifungua Biblia.
Talk to me, somebody. What is it talking about?
Hebu nisaidie, ni neno gani hilo, wazo gani ambalo hilo, nitajieni.
Talking about the central theme is what?
Tumejifunza ya kwamba kitovu cha maudhui ya Biblia ni mpango wa ukombozi, si ndio?
The central theme is what?
Hapo kuna maneno mawili.
That's the first point.
Sasa tuangalie mpango wa ukombozi.
There's two things. Number one, that the central theme is the plan of redemption, and that the plan of redemption is the burden of how many books?
Ni mpango wa ukombozi, na mpango wa ukombozi ndio mzigo ulioko katika vitabu vingapi? Vyote vya Biblia.
Of every word, brothers and sisters.
Kwa hiyo kaka zangu na dada zangu, popote unaposoma katika Biblia, haijalishi kule palipoandikwa na Musa au kitabu cha Mwanzo, Mwanzo katika uumbaji, mzigo ulioko kwenye kitabu cha Mwanzo ni nini?
No matter where you read in the Bible, whether you're reading Genesis, what is the burden of the book of Genesis? Not Moses and creation. What is the burden of Genesis? The plan of what? What is the burden of the book of Exodus?
Ni mpango wa ukombozi.
The plan of what? What is the burden of the book of Chronicles?
Mzigo uliobebwa katika kitabu cha Mambo ya Nyakati ni nini?
The plan of what? What is the burden of the book of Daniel?
Mpango wa ukombozi.
The plan of what?
Mzigo ulioko kwenye kitabu cha Danieli ni mpango wa ukombozi.
What is the burden of the book of Revelation?
Je, mzigo ulioko kwenye kitabu cha Ufunuo ni nini?
The plan of what? This is the burden of every book and every passage.
Mpango wa ukombozi. Huo ndio mzigo wa kila fungu, wa kila kitabu.
When it says every passage, what does it mean?
Ninaposema kila aya nini maana yake?
Every verse.
Kila fungu la Biblia.
So if I turn to any verse in the Bible, I can close my eyes and turn to any verse in the Bible.
Fungu lolote nitakalofungua, naweza nikafunga na kufungua Biblia, lakini kila fungu ninalosoma najua mzigo wake ni mpango wa ukombozi.
I already know what the burden of the verse is, what the theme of the verse is, what the purpose of the verse is. It is to unfold the plan of what?
Kila fungu limelenga kufunua mpango wa ukombozi.
Now, once you understand that, once you understand that every verse in the Bible, that every book in the Bible, from Genesis to Revelation, is to explain the plan of redemption.
Na unapoelewa hivyo, na unapoelewa kwamba kila kitabu na kila aya na kila fungu linafunua mpango wa ukombozi, kwa hiyo kila kitabu utakachokishika utakuwa na uwezo wa kusoma popote, wala utabagua ya kwamba nisome hapa au nisisome hapa.
So no matter what you're studying, it begins to open up. In fact, it says the burden of every book and every passage of the Bible is the unfolding of this wondrous thing.
Utajua. Angalia, hata hivi imesema kwamba mzigo wa kila andiko, wa kila kitabu ni mpango wa ukombozi.
He who grasps this thought has before him an infinite skillful what?
Na hapa kuna jambo la msingi linalosemwa kwamba kila atakayeweza kulishika wazo hilo, yeye ana ufunguo.
Once you understand this, it says he has the key.
Si kwamba atapewa ufunguo, bali ana ufunguo.
Not he will have the key, he what? Has the key.
Ana nini mpendwa?
The plan of redemption is the burden of the Bible.
Ana ufunguo. Kwa kuelewa mambo hayo kwamba kila fungu linaelezea, hapo tuna funguo ya kufungua Biblia nini?
We have the key that can unlock the entire Bible. Have you ever read the Bible before and felt that it was locked up?
Biblia yote.
Imagine you have a building. If the building or the church is locked, what can you do?
Fikiria una jengo au nyumba na huna funguo za jengo hilo la hiyo kanisa, hivyo huwezi kuingia ndani ya hilo kanisa, kwa sababu vinginevyo uwe na funguo ndiyo unaweza kufungua nini?
You can't go into that church. In order to get into the church, someone has to have a key that does what? Unlocks the door. Now, my brothers and sisters, God has given us a key in the plan of redemption unlock the entire Bible from Genesis to Revelation.
Mlango. Kwa hiyo kaka zangu na dada zangu, unapopata funguo hii katika mpango wa ukombozi, unapoanza kufungua kila kitabu, kila sehemu ya Biblia, unapoelewa ya kwamba makusudi yake ni kufungua na kufunua mpango wa ukombozi, utaanza kuielewa Biblia kwa kina, na Mungu ametupatia uwezo wa kulielewa hilo.
And when you're studying it, it begins to open up once you understand that its purpose is to unfold the plan of redemption. Are you with me? Yes or no? Now, my brothers, God has given us this to understand that. It says once you we have the key that is he has the key which will unlock how the whole treasure of what?
Kwa hiyo yeye mwenye kuelewa wazo hilo ana ufunguo wenye uwezo wa kufungua hazina yote ya Mungu kutoka Mwanzo hadi wapi?
God's word. You can go to any book in the Bible and begin to really understand it once you understand that.
Ufunuo. Kaka zangu na dada zangu, tunapoelewa jambo hili wazo litatuweza kututoa kutoka Mwanzo moja kwa moja hadi kwenye kitabu cha Ufunuo.
Now, my brothers and sisters, you're going to find that this takes us Genesis all the way to the book of what? Now, guess what? God knew that our eternal destiny will be based on the plan of redemption.
Unajua nini inatuambia hiyo? Ina maana ya kwamba Mungu alijua ya kwamba wokovu wetu na hatima yetu itajikita katika mpango wa ukombozi.
God knew that our salvation will be staked in this, and so he would not want us to misunderstand it. So God gave us something in the Bible
Kwa hiyo Mungu alitupatia kitu fulani kutoka kwenye Biblia ili kuweza kuelewa mpango wa ukombozi.
for us to understand the plan of redemption. And this is what he's given us as You see, that Bible, any person on earth would accept the Bible, they would become a Seventh-day Adventist, because all Seventh-day Adventism is, is the religion of the...
Na hiki ndicho ambacho tumepewa sisi kama Waadventista wa Sabato. Unajua ya kwamba kila mtu akiiamini Biblia na kuipokea kama ilivyo lazima awe Mwadventista Msabato. Maana Uadventista wa Sabato ni dini ya Biblia.
We're going to prove that this week. It's the religion of the Bible.
Ndio naweza tutaenda kuthibitisha hilo katika wiki hii.
Now, you're going to see that once you understand that God put something in that Bible that would explain the plan of redemption.
Mungu aliweka kitu fulani katika Biblia. Na ni kitu gani ambacho Mungu alikifanya ambacho kinatufunulia sisi mpango wa ukombozi?
What did he put in the Bible that would explain the plan of redemption from Genesis all the way to the book of Revelation? Go to the book of Psalms.
Hebu twende katika kitabu cha Zaburi.
What book did I say?
Zaburi 73.
Go to Psalm 73, Psalm 77.
Inasemaje Zaburi 73?
What book number? 77. Go to Psalm 77 and notice what the Bible says in Psalm 77.
Kumradhi, ni Zaburi 77. Twende katika kitabu cha Zaburi 77 tuone Biblia inasemaje.
What do you think that God gave in the Bible to make plain the plan of redemption?
Unafikiri ni nini ambacho Mungu alitupatia?
Now, I'm going to flash something on the screen just to give you a test.
Nataka tuende kwenye skrini ili nikupatie hint, kidokezo.
Look, give you a hint. Look on the screen for a moment.
Tazama kwenye skrini kwa muda kidogo.
Look on the screen for a moment. You're looking?
Tazama kwenye skrini, unatazama?
What is it?
Angalia hii ni nini? Patakatifu.
What did God give us to understand the Bible?
Mungu alitupatia nini katika Biblia ili tuelewe?
He gave us the sanctuary to understand that plan of redemption.
Mungu alitupatia patakatifu ili kuelewa mpango wa ukombozi.
Watch now, Psalm 77. And when you get there, let me know by saying amen.
Haya, twende kwenye Zaburi 77. Ukifika hapo sema amina.
I'll come to this in just a moment. Look at this.
Lakini angalia kidogo hapa kwenye skrini.
Great Controversy, page 48.
Inasemaje?
Look what the prophet says. Let's read this together, those who can.
Haya, tusome hiyo pamoja. Inasema ya kwamba wale hiyo nabii anasema wote ambao wamepokea nuru kutoka kwenye ujumbe wa patakatifu wataweza kupeleka ujumbe wa kweli yote ya Mungu waliopewa.
It says, all who have received the light upon what? It's talking about the sanctuary, are to bear testimony of the great truths which God has what? Committed to them. It says the sanctuary, not on earth, but the sanctuary where?
Inasema patakatifu sio patakatifu hapa duniani, patakatifu ile ya mbinguni ndiyo kitovu cha maudhui makuu ya mpango wa ukombozi.
In heaven is the very center of Christ's work in behalf of man. Why? It concerns how much?
Patakatifu inamuhusu kila mmoja anayeishi katika ulimwengu huu.
Every soul living upon earth. What does the sanctuary do?
Inahusu wangapi?
It does what? It opens to view the what?
Kila mtu. Huweka wazi kuhusiana na mpango wa ukombozi.
Plan. That's that the sanctuary opens to view the plan of redemption.
Kwa hiyo patakatifu inatufungulia sisi mpango wa ukombozi na bado hutubeba na kutupeleka hadi nini?
It says not only that, but it does what? Bring us down to the very what?
Hadi mwisho wa ukombozi.
Now we're going to find out, if you want to understand the final generation, you've got to get into the sanctuary.
Kwa hiyo ili kujua nyakati za mwisho lazima ujue patakatifu.
We're going to prove that this week. In order to understand the final crisis, the beginning of the end, 2020, you've got to get this Remember, I wrote on the board, the beginning of the end.
Ili kuelewa nyakati za mwisho, ili kuelewa mwanzo wa mwisho, yani 2020, lazima uangalie katika kitabu cha nini?
I wrote down 20, 20, 30.
Katika somo la patakatifu.
The only way to understand that, you've got to understand the plan of redemption.
Tuliandika hapo kwenye ubao mwanzo wa ule mwisho 2020 mpaka 2030.
And so we've got to understand this first.
Ili kuelewa hii lazima uelewe kwenye patakatifu.
It says here that the plan of redemption in the sanctuary will bring us down to the very what?
Inasema ya kwamba somo la patakatifu litatuleta mpaka kwenye kufungwa kwa historia, yani nyakati za mwisho.
Close of time. And revealing the triumphant what?
Litatuleta hadi kwenye ushindi wa utukufu.
It's going to show us the real issue of the contest between righteousness and what else?
Itatuonyesha utofauti kati ya haki na dhambi.
And sin. So it says the sanctuary opens up the plan of redemption.
Kwa hiyo patakatifu inatudhihirishia mpango wa ukombozi.
Question. Does the Bible say the same thing?
Je, Biblia inasema hivyo kweli ama sio?
Yes or no? Everything the prophet says, guess what?
Kila kitu ambacho nabii anasema ndivyo Biblia pia inafanyeje?
The Bible says. And everything the Bible says, the prophet says.
Inasema, mpendwa. Sasa mnaamini hilo?
You believe that?
Na kama mnaamini hilo, nabii anasema kwamba basi mnakaribia kuanza kuwa Waadventista wa Sabato.
Well, then you're almost a Seventh-day Adventist. You'll understand if you study. Look at what the Bible says in Psalm 77.
Na tukisoma mafungu hapa kuanzia sasa fungu lile la 13.
In Psalm 77, when you get there, let me know by saying amen.
Fungu la 13 inasema njia yako e Bwana.
Now, before we look at the verse, I want to test you.
Hebu tusome
What is the burden of the verse of Psalm 77 we're going to read?
kitovu au mzigo wa hilo fungu ambalo tunaenda kusoma katika Zaburi 77 ni nini?
What's the burden of the verse? I can't hear you. The what?
Ni mpango wa ukombozi.
The plan of redemption. Notice what it says.
Amen. Basi hebu tuone linavyosema kuanzia fungu lile la 13.
Psalm 77, beginning in verse 13, let's read that together. It says, thy way, O God, is where?
Zaburi 77 inasema ya kwamba njia yako e Bwana, njia yako e Bwana iko katika patakatifu, si katika utakatifu, bali katika patakatifu, in the sanctuary.
Not outside the sanctuary. It says, thy way, O God, is where? Where? In the sanctuary. What's in the sanctuary? God's what? Way. So if you want to find out God's way of going in if you want to find out God's way of ministry, where do you go?
Kwa hiyo kama unataka ujue njia yote ya Mungu yoyote, utaipata wapi?
To the what?
Patakatifu.
Sanctuary. If you want to find out God's way of diet, where do you go?
Kama unataka kujua njia ya Mungu ya ulaji, utaipata wapi?
Sanctuary.
Kwenye patakatifu.
If you want to find out God's way of dress, where do you go?
Kama unataka kujua uvaaji sahihi wa Mungu, utaipata wapi?
Sanctuary. If you want to find out God's way of music and worship, where do you go?
Utaupata kwenye patakatifu.
God's way is in the sanctuary.
Njia ya Mungu iko katika patakatifu, mpendwa.
The Bible says, verse 13, thy way, O God, is in the sanctuary.
Mungu anasema, Biblia inasema, ni nani aliye mkuu kama Mungu wetu?
Who is so great God as our God? Verse 14 says, thou art the God that does wonders.
Fungu linalofuata inasema, wewe ndiye Mungu utendaye maajabu. Wewe ndiye Mungu uliyetukuzwa kati ya watu wako.
Thou hast declared thy strength among the people. Verse 15 says, thou hast with thine arm, what's the next word?
Fungu la 15 inasema ya kwamba na wewe Bwana kwa mkono wako umetukomboa.
That tells me then the way that is in the sanctuary is the way that God is going to do what?
Kwa hiyo hakikisho la mwisho la fungu hilo ni kwamba ni ukombozi, ni Mungu anatukomboa na kuturejesha.
Redeem his people. So the way in the sanctuary is the way of redemption.
Kwa hiyo kwa ujumla njia ya Bwana ni nini? Njia ya Bwana ni njia ya ukombozi.
And so my brothers and sisters, the sanctuary.
Naye mwovu anakwenda kwa kasi ya ajabu, anajua muda wake ni mchache. Anaona wenye nuru nao wamelala, wamezikwa na shughuli za dunia, wamesahau kuwasha taa ziangaze, hata pia kuzijazia mafuta. Naye mwovu anakwenda kwa kasi ya ajabu, anajua muda wake ni mchache. Anaona wenye nuru nao wamelala, wamezikwa na shughuli za dunia, wamesahau.
Ukuwasha